The SoP TV, Healing Lives.
Naam, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana. Ni siku njema ambao Mungu ameweza kutujalia hapa, tumeweza kukutana ndani ya The SoP TV. Natumai ubuheri wa afya, sisi nasi tuko wazima, tunashukuru. Na siku ya leo tumefurahi tena kuingia ndani ya mjadala wetu. Kama mnavyojua kwamba kila siku ya Jumamosi tunazungumzia masuala yanayofungamana na yale ambayo yanafanyika katika jamii au familia. Kwa njia moja au nyingine tunaleta tiba kwa baadhi ya yale mambo ambayo yanakumba jamii. Ndio maana kipindi chetu tunasema ni Healing Families. Huenda pale nje kuna tatizo ambalo linapitika katika familia. Hapa tunajaribu kujadiliana jinsi ambavyo tutatafuta tiba ya kile ambacho kinapitiwa pale. Na siku ya leo basi, mpenzi mtazamaji, mada yetu ni mada mojawapo muhimu sana ambayo inahusu wale viongozi wetu wa dini, ikiwemo wachungaji, wainjilisti ambao wanasimamia watu na masuala ya kirohoni. Sasa leo tunataka kuwauliza, je, jukumu lao katika kujenga familia, katika kuijenga jamii ni gani? Na kama wanaijua ile jukumu, wanaifanya ipasavyo? Na baadhi ya mambo ambayo wanawafanya wao kuteleza katika jukumu hilo, pia ndio jambo ambalo tutakuwa tunawauliza hapa ndani ya studio. Na siko peke yangu kama unavyoona mpenzi mtazamaji, niko na wageni ndani ya studio, na siku ya leo pia tumefanikiwa kuwa na mgeni kutoka sehemu za Magongo, atakuwa anajitambulisha, ambaye anajulikana kama Pastor Karemi. Karibu sana Pastor.
Asante.
Bila shaka atakuwa anajitambulisha muda usiokuwa mrefu, mpenzi mtazamaji. Na kule mwisho upande wangu wa kushoto kabisa tuko na mwenyeji wetu ambaye si mgeni sana, anajulikana kama Reverend Elijah Savali. Good to see you sir.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Naam, nikianza na Pastor Karemi, kwa faida ya mtazamaji pengine anayekutazama, kwa kifupi tu, Pastor Karemi ni nani na anatokea wapi?
Yes. Pastor Karemi ni mama wa watoto watatu, ni mke wa mume mmoja mwanamume, na ni mchungaji wa huduma ya Power of the Word sehemu za Magongo. Kwetu kanisani tunaitwa Canaanland Church.
Bila shaka anatokea sehemu za Magongo pale. Amesema kanisa lake analohudumu, analochunga ni Power of the Word Ministry. Karibu sana mtumishi, na tumefurahi kukupata. Na bila shaka tuko naye Reverend Savali.
Asante.
Reverend, unahitaji matambulisho kweli ama kuna mtazamaji mgeni?
Pengine kama kuna mtazamaji mgeni, mimi naitwa Reverend Elijah Savali na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimeoa mke mmoja, nimeajaliwa na watoto watano.
Watoto watano.
Watano.
Wale wa kuzaa. Kuna siku umeniambia kuna wa kulea.
Wa kuzaa mwenyewe.
Ni watano.
Ni watano.
Wa kulea?
Wa kulea ni wengi tu.
Bila shaka neema kitofauti.
Asante sana.
Asante sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, tungependa kukushirikisha kwenye mazungumzo yetu hapa kuhusiana na jukumu la wachungaji katika kuijenga jamii. Je, unahisi hawa wachungaji wanafanya ipasavyo katika kuijenga jamii? Tupe maoni yako kupitia nambari zetu za simu ambazo ziko wazi, ama pia unaweza kutembelea social media platform zetu ili tuweze kupata maoni yako. Na bila kupoteza wakati, wiki jana Reverend Savali, nafikiri itakuwa vizuri pia tukimuhusisha Pastor Karemi kuhusiana na lile swala ambalo lilikuwa la utata upande wako. Nikawa nimesema kwamba watu huko nje wanalaumu sana wachungaji wakisema hawajajukumika na wanachangia familia kuvunjika. Sijui kauli yako kama Pastor Karemi, wewe kama mchungaji mama, watu wanasema kwamba mnachangia familia kuvunjika. Ni kweli nyinyi wachungaji ama unadhani mnasingiziwa?
Sitasema kuzingiziwa na pia sitasema ni wachungaji wote. Unajua kwenye kila taaluma kuna wale wameingia kwenye ile taaluma wakiwa na nia, ama kuna wale waliambiwa ingia, na kuna wale walisikia ndani kabisa hisia ikiwaambia kabisa hii ndio umeitiwa, hii ndio inakupasa kufanya. Hao sasa huwa wanaenda zaidi ya pale.
Kutafuta mashauri, kwenda shuleni, yani kufanya ile kazi na ubora, maana tunayemfanyia ni mfalme, anataka kazi yake ifanywe na ubora wote.
Naam. Ndio.
Sasa katika hawa ambapo pengine hawajafikiria kuifanya na hisia kali ile, mshiwashi mkali kazi hii, kweli naweza kusema kuna 2, 3, 4 wanafanya ambayo zinachangia kuharibu ndoa hizi kabisa.
Bila shaka. Kwa hiyo tusiweke mayai yote kwa basket moja.
Hapana, hapana.
Naam. Bila shaka.
Mm-hmm.
Asante. Lakini nyote mnapinga hii kauli, Reverend. Hamtaki kabisa.
Unajua, Shedrack, sikupinga na nashukuru Mungu kwa sababu ya Pastor Karemi, kwa sababu siku hiyo tukiongea hakuwa na hiyo clip anjaiona, nisijamgusia kile tushaongea na anjaiona.
Naam. Ndio. Naam. Haukumgusia mtumishi? Naam.
Na umesikia amejibu vile vile nilisema ya kwamba kuna wengine walijiingiza ambao si ofisi yao, lakini wamejiingiza kwa sababu ya haya matatizo yao wako nayo. Kwa hivyo hao wanaweza kuwa wale tuliwaita log, ambao kuna jina waliwaita bonoko au bonoko.
Bonoko. Wameitwa lakini mtumishi ujue.
Kama wameitwa bonoko na wako hapo ndani, hao ndio wanaweza kuharibu ile jina ya uchungaji.
Bila shaka.
Lakini wachungaji siamini kama wanachangia.
Uamini. Lakini sasa unajua shida kubwa ambayo tuko nayo sisi ambao tuko huku nje na nyinyi ambao mnatuongoza sisi, ni vigumu sisi kujua. Unajua sawa, kiwango chako cha kiroho mtumishi ni tofauti na watu wengine, lakini kwa haraka tu mtu anaweza jua vipi huu mchungaji wangu ako sawa na anaenda katika njia inayostahili.
Nafikiri nilisema mtawajua kwa matunda yao. Sasa tatizo moja ya kukosa kuwajua ni kwa sababu wewe pengine usomi Biblia ukaelewa mchungaji anapaswa kuwaje na ile Biblia, kwa sababu Biblia ndio mwongozo wa kila mtu. Unajua, mmoja akiwa ndiye anasoma Biblia peke yake, akikudanganya utapokea ule uongo wake.
Naam.
Lakini kama wewe uko huko nje na ni mshirika na unajisomea maandiko, Biblia kuna mahali inasema, kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kuna watu wa Berea walikuwa wanasikiliza wale wakifundisha, alafu akirudi wanachambua maandiko wenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo ukitaka ujue mchungaji wako ni wa sawa, chambua maandiko wewe mwenyewe, ujue kile unafundishwa ni cha sawa, kule unaelekezwa ni kwa sawa, maana kipimo uko nacho kwa nyumba na ni hiyo Biblia.
Ndio. Au si cha sawa. Bila shaka. Bila shaka ni changamoto na ni wazo zuri ambalo umelitoa pale. Pia waumini wajue na wafahamu haswa yale ambayo yanafanyika na yale ambayo wanafundishwa ni jambo ambalo linawasaidia ama wanaelekezwa mahali ambapo sivyo. Nafikiri hiyo ni mada ambayo tutaweza kuwa nayo mtumishi. Lakini tukirudi kwa mada yetu sasa, Pastor Karemi, jukumu la wachungaji katika kujenga jamii.
Yes.
Wachungaji wote wanajua jukumu lao ama kuna wengine ambao waliingia tu pasi na kujua kwamba pia wanatakana wao wanashiriki katika kuijenga hii jamii?
Wacha sasa niongee kwa hao ambao sio bonoko kulingana na tafsiri yenu.
Ndio.
Pengine kizungu anaitwa quack. Hata ukienda katika taaluma tofauti tofauti, ni za udaktari, ni za wanasheria, utakuta utakosa hii haya magugu magugu utakosa.
Naam.
Lakini wacha mimi niongee kwa niaba ya wale sio magugu, sio bonoko.
Naam.
Jukumu letu kubwa kama wachungaji ni kuhakikisha jamii zinakaa kama vile ilivyo ama kama vile atakavyo Mungu. Maana ni swala nyeti mno jamii mbele ya macho ya Mungu. Na ndiposa baada ya uumbaji wote Mungu anakuja kumuumba mwanadamu, anamuumba mume na mke. Inamaanisha tangu asili Mungu kwenye faktori yake ya mawazo alikuwa na picha ya ndoa, na ndiposa akaianzisha kwenye bustani ya Edeni.
Naam.
Kwa hiyo mimi kama mchungaji, mimi kama mtumishi wa Mungu, namba moja, lazima nitie bidii kile kitu ambacho ni moyo wa aliyeniita, na ni ndoa.
Naam. Na ni ndoa. Bila shaka.
Kwa sababu ndoa yoyote inayosimama ni taifa linalosimama, ni nchi inayosimama, ni bara inayosimama.
Ndio, bila shaka. Na umenikumbusha kitu Reverend, kwamba kuna mtu alikuwa anasema kwamba baadhi ya yale makosa ambayo tunapitia ama yale matatizo ambayo tunapitia kama jamii yameanzishwa kwa msingi wa kifamilia. Kwa hivyo kama familia inachungwa pia na mchungaji, maanake wale wana familia pengine wanaenda kwa mchungaji fulani na wanashiriki pale, Wao ndio kondoo pale. Sasa mchungaji wao kama anawaelekeza vizuri, najua katika kuelekezwa pia lazima uonywe. Baadhi kama yale ambayo tunaona pale ambayo yanafanyika, mambo kama yale ambayo yanafanyika pale nje, kuona kwamba ndio japo tunaenda kanisani, lakini wachungaji wako na ulegevu wa kukemea makosa, kwa sababu wanaogopa pengine mchungaji mfuasi ataenda ataacha ile kanisa. Unafikiri hapo wachungaji pia mnatakana mliangalie hilo?
Nafikiri Mungu akikuita anasema preach the word in the season and out of season, na anasema kemea, onya, tahadharisha. Hiyo ndio ofisi ile umeitiwa, kwa sababu kama si kuonya watu kuhusu dhambi na kuikemea na kusema dhambi ni dhambi, hakuna haja ya kuwa uitwe mchungaji. Kwa hivyo mchungaji kama akemei dhambi kwa sababu ya ule uoga ya kwamba huyu, maana wengine, kuna wengine wakemei dhambi kwa sababu pengine yule anafanya kile kitu ama kile kitendo ndiye sapota wa ile kanisa, na kama vile wengi wanasema ndiye anabahasha nono.
Ndio.
Kwa hivyo anaona akikemea ile dhambi, ile bahasha itapotea. Kwa hivyo napata kuna wale wanafunika dhambi.
Na ikipotea huduma pia mtumishi huenda ikashuka.
Kitu kimoja ninaamini ya kwamba hata atoke yule ambaye ameonekana ndiye sapota, hii kazi ya Mungu haisapotiwi na watu. Hii ni kazi na mwenyewe.
Mtumishi ajaribu kusema nini?
Najaribu kusema ya kwamba hii kazi ni ya Mungu, na kwa hivyo yule anakuja pale kusupport si Mungu.
Naam. Ndio.
Anaweza enda, lakini Mungu hajakosa watu wa kusimama na kazi yake, kama anataka watu wasimame.
Ndio.
Ndiposa pale mahali pengine Yesu akawaambia hawa watoto wakinyamaza mawe yatainuka.
Yatainuka.
Kwa hivyo Mungu ana mbinu zote. Tushaona hata kwa Biblia kuna watu ambao pengine palikosekana mjumbe wa habari njema, lakini Mungu alitumia punda, punda akaongea, wengine akatumia jimbi.
Ndio. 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 Bila shaka.
Kwa hivyo Mungu ana njia zote.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mchungaji asiogope kukemea dhambi na kusema dhambi ni dhambi.
Ndio.
Yes.
Aseme moja kwa moja, wazi wazi.
Aseme dhambi ni dhambi, aikemee. Maana njia moja ukikemea dhambi ni njia moja ile kanisa kutakasika, watu wataogopa.
Bila shaka. Bila shaka. Naam.
Yeah.
Tatizo Pastor Karemi anavyosema mtumishi ni kwamba wachungaji pengine wamejenga ule uoga kupoteza waumini, wakati ambapo pengine ndio huu ni muumini wangu na anakosea, lakini mimi kama mchungaji naogopa kumwambia kwa sababu unaona naweza mkwaza akawacha kwenda kanisani. Sasa kubalance katika kurekebisha na kuonya pastor na kumweka pale asiende, ile balance tunaifanya vipi?
Biblia inatuambia tuonye kwa upendo, na kitu kinachotoka ndani na nia ya kweli kinadhihirika. Ikiwa na kuonya jambo lakini ninakuwa fimbo ya kukupiga, maana nina swala lingine ama kuna uadui mwingine ama kuna hali hapo awali hatujaitengeneza, litatoka.
Ndio. Ndio.
Lakini kama lile kweli ninataka kutengeneza kwa wema, utaliona.
Naam.
Na hekima aliyetupa Mungu ni kwamba tuweze kujua kuframe maneno yetu.
Ndio.
Nisikudunge na mshale direct, huo mshale ni utia asali hapo mbele.
Naam.
Katika mifano, katika tone nitakayoongea nayo, katika lugha nitakayoongea nayo, unaweza kutoa swala nyeti kabisa la kuchoma, lakini likapokeleka vizuri kwa sababu ya yale maneno uliotumia na muda uliouangalia kutumia neno lile.
Naam. Bila shaka.
Kabisa.
Kwa hiyo hekima pale ina umuhimu katika kuonya.
Kabisa. Kabisa.
Lakini Pastor, nafikiri umeweza kuona kwenye mitandao ya jamii, na sitaki kututaje majina mtumishi hapa polepole. Pastor Karemi, kuna wachungaji ambao huwa wanakemea hata hadharani, akiwa kwenye madhabahu pale na microphone anakemea hadharani kabisa, muumini anamkemea mpaka wewe ambao unatazama ile video unasema ingekuwa mimi hata singekuja Jumapili ijayo. Unahisi pale kidogo anateleza.
Mimi sita hukumu mtu maana sijaketishwa kwenye kiti cha kuhukumu, ila kuna vitu watu wengine wamepewa na vinapokeleka na unaona watu bado wanazidi kuja.
Naam. Ndio.
Kavijaribu wewe, kavifanye wewe, utabakizwa na viti vyako vitupu.
Okay.
Kuna mtu Mungu anampatia neema na bado watu watakuwa pale, si kwamba wanapewa nauli kuja ama wanabembelezwa baada ya ibada, ile tulikuwa tunafanya show tu, hapana. Lakini ni kitu kiko ndani yake na huenda ana nia nzuri.
Ni ule ubaba sasa wenye hauwezi kukawia ukamweka mtoto chini ukafanya mazungumzo.
Ndio.
Ni ule ubaba wa kutoa hukumu papo kwa hapo.
Ndio.
Kapewa na bado unaona watu bado wamemwelewa kwa hiyo njia. Hata sasa akiyafanya wanajua tu hapa.
Ndio.
Tulikuwa na rais mmoja, singependa kumtaja jina, alikuwa anatoa mambo mengine yalikuwa kama yanakaa matusi, lakini unakuta kama wananchi tunayapokea tukicheka.
Naam. Vizuri. Naam.
Hata akianza tu kuongea tunataka kumsikia, maana tunajua kuna mahali tutacheka kabisa.
Bila shaka. Naam. Kwa hiyo ni neema yake.
Amepewa hiyo,
Tuseme tusivijaribu.
usivijaribu.
Reverend Savali, mtazamo wa familia siku hizi, wewe kama mchungaji, wajua familia na jamii nje ikitazamwa na tunaona vitu ambavyo vinafanyika pengine si vizuri sana, macho yote yanaelekezwa kwa wachungaji, lile kanisa ambalo analoenda yule ambaye amefanya kile kitendo.
Naam.
Wajua, kama tuseme ni familia yangu kwa mfano, sijasema ni mfano, ivunjike leo, alafu mimi ni muumini wako wa kanisa lako. Sasa kama familia yangu imevunjika na naomba katika kanisa lako, huoni wale wengine wataangalia waseme mchungaji Savali mshirika wake, kama familia ilimshinda basi nakaa mchungaji hajafanya ipasavyo?
Siamini hivyo kwa sababu kama nilisema hapo awali, kila jamii iko na uniqueness yake, na nataka nitoe mfano ya kwamba tuna mahospitali haya ya kawaida, watu huingia huko, wengine wakapona, wengine wakawa wagonjwa, wengine wakafa, lakini watu hawakosi kwenda hiyo hospitali.
Ndio. Naam.
Na hapo kando kumejengwa mochari.
Kweli.
Na hiyo mochari inaachilia kwamba hapa unaweza ukapona ama ukaenda, na ukienda tunakuweka hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa uelewe, katika kanisa ina watu wa kila aina. Kuna mwingine amekuja na matatizo yake, na si kwamba ndoa yake imeharibika kwa sababu ya pale. Jambo lingine ni kwamba yule mchungaji, kuna watu wanaweza akamwangalia wakaona kama ndoa yake ameshindwa. Hajashindwa kwa sababu ulezi wa watoto, kama ni kwa mfano wanaangalia watoto wake, mtoto kuna umri akifika anajiamulia mambo yake. Kwa hivyo kuna mahali huwezi mlazimisha. Ikiwa yule mchungaji ndiye ameacha njia, ameanguka wokovu, ndio kuotwa kidole. Lakini kama ni watoto, ni watu wamemzunguka, wale ni watu wanaweza wakajiamulia maisha yao.
Ndio. Ndio.
Akishatoka pale kwa nyumba yako, mwingine anaweza kuwa anakuja kanisani kupendeza babake na mamake, kusudi anaendelea kusoma na nini na nini, lakini akishatoka chini ya makwapa yako ama chini ya dari yako, basi yule ni mtu na mambo yake.
Naam. Ndio. Naam. Bila shaka.
Kama vile wewe na mimi tulitoka tukaacha wazazi wetu. Inaweza kuwa tukiwacha kule tulikuwa hatujaokoka, lakini ukitoka huku nje ukajifanyia uamuzi wa maisha yako.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo si vizuri kuhukumu yule mchungaji.
Naam. Na kwa kifupi niulize pengine mtumishi, unahisi kwamba hii judgment ambayo mnaelekezwa kwamba jamii imedhorora na imedhoofika kimaadili, hampaswi kuwa involved hapo?
Unajua kila mmoja ana mtazamo wake. Kuna yule katika wale wote wanatoa judgment, kuna wengine wanaona uzuri wa kazi ya wachungaji, na kuna mtu anaona kama si mchungaji jamii yake haingesimama.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuna wale wanaota vidole, kama vile nimetoa mfano hospitali, kuna wale wanasema wewe mgonjwa wangu hakuhudumiwa vizuri, ndio alienda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukienda ukifuatilia unapata wale madaktari walifanya bidii yote, lakini ikafika wakati wa kukata roho, kwa hivyo akaondoka.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna wengine hata ndoa zao tunajaribu kuzitetea na kuzibambanya sikuje, lakini unawapata wao wenyewe hawana ile nia ya kusaidiwa.
Naam. Hawana nia ya kusaidiwa. Bila shaka.
Sasa inakuwa ni shida hapo.
Naam.
Yeah.
Pastor Karemi, una kauli tofauti na anachokisema mtumishi pale kwamba mtazamo wa familia unatakana kuunganishwa na mchungaji na kanisa tuseme. Kama mfano ule ambao umesema, kama mimi nimeanguka kama muumini wako, familia yangu imevunjika, unapaswa kulaumiwa wewe kama mchungaji wangu.
Sioni sawa kuhukumu mchungaji kwa sababu ya jamii. Nafikiri ushaona mfano wa kuku mwingine anachota mchanga, anachota mchanga, anachota mchanga, akifika pale kwa mlango anakung'uta wote.
Ndio.
Unaweza kushauri, unaweza kuombea, unaweza kuweka mikakati ya kuleta conference, couples meeting, lakini yule wa kubeba atabeba, ule wa kubwaga atabwaga.
Ndio.
Haifai kumlaumu mchungaji.
Naam.
Ikiwa alitoa matamshi ama na ushahidi, mchungaji amechangia hili kwa sentensi Aliambia mke wangu hili, aliambia mume wangu hili, alisimama mbele ya madhabahu akasema hivi. Jamii zikivunjika ni sawa, yeye alaumiwe.
Ndio. Ndio.
Lakini kama anafanya mahubiri yote kwa waziwazi na anasema kila kitu, hapaswi kulaumiwa.
Hapaswi kulaumiwa. Hapaswi kulaumiwa. Lakini sasa mtumishi, wewe kama mchungaji, na kwa mfano tuseme muumini wako mmoja ameingia katika hiyo laini na familia yake imevunjika, lafaa kuhukumu vipi ndani yako?
Kwangu mimi nasikia kuangushwa, maana makusudi yangu si kuwe na hali kama hizo.
Ndio.
Natarajia familia ziwe nzuri, familia zijengeke. Kwa mimi nitahisi kuangushwa. Ni kama vile mzazi, mtoto amekwenda shule, umelipa school fees, umefanya yote, kisha baadaye unasikia tu alianguka.
Naam. Bila shaka.
Litakuumiza kama mchungaji.
Bila shaka. Nitakuwa narudi Pastor Karemi, unieleze pengine unahisi mumefanya kutosha kusimamisha ndoa na kusimamisha familia na kujenga jamii, ama kuna mahali mnatakana kukaza kamba? Wazungu wanasema, Reverend Safari, pull up your socks. Je, yako umeipull mpaka wapi? Itakuwa unanieleza hilo muda usio mrefu tunapoenda mapumziko mafupi. Lakini kumbuka mpenzi mtazamaji kwamba hapa tunajadili tu jukumu la wachungaji katika kuijenga jamii au familia. Na mtazamo wako pia tunahitaji utueleze, je, unahisi hawa watu wa Mungu, the men and women of God, wamefanya ipasavyo katika kuijenga jamii ama kuna mahali wanateleza? Na kama uko na ushuhuda wa kweli kwamba mchungaji alichangia kabisa katika kuanguka kwa familia fulani, pia unaweza kutuambia na tuweze kutumia ule mfano katika kurekebisha wale wengine. Lakini kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, na tutakapokuwa tunarejea tutakuwa tunaendelea na mjadala wetu. Kwa hiyo usiende mbali tafadhali.
The SoP TV, Healing Lives.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu sana. Ilikuwa tumechukua mapumziko mafupi na tumeweza kurudi hapa ndani ya studio. Siko peke yangu, wageni wangu bado wapo hapa kujadili hii mada, jukumu la wachungaji katika kujenga jamii. Na je, mtazamo wa familia siku hizi uko vipi, na wale wachungaji wanafanya inayopaswa katika kuijenga hii jamii? Ilikuwa tumesema kwamba tutakuwa tunarejelea hilo swala la wachungaji, na nitaanza na Reverend pale, maana tulikuwa tumemaliza na Pastor Karemi. Reverend, mnahisi kwamba mumefanya inavyotosha? Have you done enough katika kuijenga jamii, ama unahisi kuna mahali pia mtakana mkaze kamba kidogo?
Kile ninachosema ni kwamba tunajaribu. Siwezi kusema we have done enough kwa sababu jamii bado zinakuja.
Ndio.
Sasa ukisema you have done enough ni kumaanisha umemalizana na mambo ya kuoa na kuolewa.
Ndio.
Kwa sababu kuna wale wanakuja. Lakini wale ambao tuliwasaidia wakaingia katika ndoa, naamini tulifanya enough. Kwa sababu kuna ile nafasi ya wewe sasa mume umepata mke na wewe mke umepata bwanako, hufanye ile jukumu lako la kujitengenezea yule mume wa ndoto yako na yule mke wa ndoto yako.
Yeah.
Sasa unajua huwezi pewa mke na nikaja kama mchungaji kukutengenezea mke ama kukutengenezea mume. Lazima uwe na ule wajibu wako sasa. Kwa sababu kila mmoja akioa, hata wewe ukioa kuna yule mke ulikuwa naye, una ile ndoto ya yule mke ulikuwa naye.
Ndio.
Katika ndoto yako, ningetaka mke wangu awe hivi, ningetaka jamii yangu iwe hivi.
Naam.
Kwa hivyo wachungaji sehemu yao wakishafanya, na yule ameoa na kuolewa naye afanye sehemu yake.
Ndio.
Asirudi tena akarudishia mchungaji mke wake.
Mtumishi, are you proud of the work you're doing out here katika kujenga familia?
Very much proud. Kama vile Pastor Karemi alisema, kuna wale wanatuvunja moyo, wale ambao tunajaribu kuwasaidia lakini tunaona hawasaidiki. Unajaribu kumwonyesha mtu, kwa sababu ushauri huwa tunapeana, lakini si lazima uuchukue, lakini urudi upime, uketi, utulie, uone kama umeshauriwa vizuri ama umepelekwa njia mbaya. Sasa kuna wale tunajaribu kuwasaidia, hangaa nyumba zao tuone zimesimama.
Yeah.
Ni furaha ya mchungaji kuona ndoa zimesimama vizuri. Kama mimi kwangu ninafurahia katika ndoa yangu, ninataka kila ndoa Hata masuala mengine yanaletwa kwa ushauri. Wakati mwingine huwa unashangaa ukisikia vile watu wanaongeleshana, unashindwa kama wameokoka ama hawajaokoka, ama unashindwa hawa wako ulimwengu gani?
Naam.
Kwa sababu mambo mengine yanayosemwa hata inakutishia, kwa sababu wewe kama mchungaji na mtu mzima hujakumbana nayo.
Naam.
Sasa unashangaa ni kizazi hiki ama ni maadili imepotea.
Ndio. Naam.
Yeah.
Bila shaka. Pastor Karemi, mtumishi amesema pale is feeling proud kwa kile ambacho anakifanya na kile ambacho nyinyi wachungaji mnafanya. Tuseme kwa 100%, wewe kwa ile kazi yako ambayo unafanya, tutaki kuweka marks kwa wengine. Wacha ujisahihishe mwenyewe mtihani wako kwenye kujenga familia. Pengine pale kanisani umeshiriki katika kuzungumza na familia, katika kuongea na wanandoa na jamii kwa ujumla, unaweza jipatia asilimia ngapi?
Mimi naweza kujipatia 85.
Hiyo 15 iko wapi?
15 ni maamuzi ya mwenyewe.
Okay.
But part yangu nimeifanya kiasi hicho.
Naam.
Yeah. Maana katika performance na we umeona kweli nimejikamua na nimefanya kile nimefanya.
Ndio.
Ya kutegemea ule responder.
Ndio.
Kwa upande wangu nitajipatia 85%, maana pia sijakamilika.
Hujakamilika.
Niko kwenye huu ulimwengu.
Ndio.
Lakini my input, I really feel I've done 85% in marriages.
In marriage.
Yeah.
Na pengine mtumishi, sasa watu huku nje wakiangalia mambo ambayo yanafanyika na uovu kwenye jamii, hatutasema kwamba ndio jamii iko sawa, lakini kuna uovu ambao unaendelea katika familia. Utapata umoja na upendo hakuna. Kuna wakati tulikuwa na mada ya masuala ya upendo, familia hazipendani, ndugu kwa ndugu wanachukiana, ndoa zinavunjika. Tunavyozungumza hivi, utapata rate ya single mothers, single parent iko juu sana, wengi wako kanisani pia. Wewe kama mchungaji unahisi kwamba kinachopelekea mambo haya katika jamii kufanyika ni kwa nini, na nyinyi mko kupeana yale maelekezo?
Swali lizuri. Tusisahau nyakati tulizoko, maana ukienda katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 inasema yule asi hajaanza kazi, lakini kazi zake tangu siku za Paulo amesema ile siri ya yule asi imeanza inatenda kazi hata sasa.
Ndio.
Hii ni 70 AD huko nyuma, tuko 2026.
Ndio.
Siri ya yule asi, dunia vile inavyokwenda na majira na nyakati, na ilitabiriwa kabisa, inaenda upotovuni.
Ndio.
Hata Yesu akasema yamkini kama zile siku hazingefupishwa hata wateule wangepotea. Tunaenda dunia ambayo inakuwa influenced na inapokea mapokezi ya dunia zaidi ya mapokezi ya neno la Mungu. Unapata hata watu waliowaumini wanavutwa sana na udunia na umwili.
Kwa hiyo unakiri mmeshindwa na kazi, mtumishi?
Hatujashindwa na kazi, tumo humo humo, hatuachi vyombo, hatukati tamaa, haturudi nyuma, maana katikati ya wingi wa kuharibika pia kuna wingi wa uzuri.
Ndio.
Sisi ni taa inayong'aa gizani.
Ndio.
Hatutazima kwa sababu giza limeongezeka, hapana. Tunang'aa humo humo gizani.
Ndio.
Na mpaka unapata mtu mwingine anakufuata hata si wa imani yetu, lakini atakufuata akwambie, mme wangu, mke wangu, pasta, mi najua sisi si wa dini hii, lakini ongelesha mke wangu, tuombee.
Ndio.
Kuna kazi tunafanya.
Ndio.
Ndio.
Katikati ya ile giza mnawasha taa.
Katikati ya giza tunang'aa.
Sawa. Mtumishi, hii taa itazima ama ndo vipi? Manake ukisikiza pasta hapa nasema kuna kazi kubwa ambayo wachungaji bado hamjaifanya na mnapitia changamoto zingine. Mnasema kwamba wanavutwa sana, hata kama ni waumini wanavutwa sana upande wa pili. Huoni kwamba pengine you have a lot to do?
Tuna kazi ya kufanya nyingi, lakini kila mtu amepewa free will. Ana hiari ya kuchagua.
Naam.
Pamoja na kuwa wamo kanisani na tunawasaidia na tunawafundisha na tunawaombea na tunawashauri, wana hiari ya kuchagua aidha wamfuate Kristo ama wafuate dunia.
Naam.
Na wakati mwingine hiyo si kitu, kama ingekuwa ni kuchoma sindano na dawa na choma, tungekuwa tushawamalizana nao.
Ndio.
Wakiwa akiingia kwa geti ya church, tunachoma sindano, tunamtumbukiza dawa ya wokovu na kutembea vizuri.
Ndio.
Lakini kwa sababu hata ukiangalia kwa Biblia, Unapata ya kwamba kila mtu alipewa hiari. Kwa hivyo wanaweza wakachagua wafuate ushauri ule tunawapa ama wakatae. Na kama vile mchungaji mwenzangu amesema ni kwamba hatuachi katikati ya wale wanaasi wengi, tutapata pia wachache wa kumkubali Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hao wachache, kwa sababu hata wakati wa Nuhu waliokoka ni wanane tu kwenye ile safina, ni nane, ulimwengu wote uliangamia, lakini Mungu hakulalamika ati wameokoka nane.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Mungu hata nikisaidia mniingize moja mbinguni na jamii yake ama yeye peke yake, Mungu hata nilaumu si kuwa mchungaji.
Bila shaka.
Nimechunga mpaka nikaingiza mtu mmoja.
Naam.
Tukisoma hii Biblia tunapata Paulo, mchungaji wake wa kwanza kukutana naye alikuwa anaitwa Anania.
Ndio.
Na Anania alichunga Paulo tu mpaka akawa mtume, na yeye atuambiwa alikuwa mtume. Biblia inasema that he was a brother. Na huduma yake ikaishia pale.
Naam.
So we are doing enough.
Reverend, yes, in as much as you're doing enough, nataka nielewe hii.
Yes. Yes.
Kwa nini unahisi kwamba jamii haiwachukulii watu wa Mungu too serious? Kwa mfano, nitakupatia mfano. Wengi wanasema kwamba siku hizi uchungaji na huduma zimekuwa kama biashara. Unaona, hawachukulii ile maanani kwamba hata leo unaweza kama mkutano wa nje mtu akapita akashout tu hapo akasema malizeni mchukue sadaka muende. Kwa nini hiyo seriousness haijapokelewa as such?
Yesu akasema nabii aheshimiwi kwao. Yesu mwenyewe akasema, na Biblia ikasema hata kule kwao kufanya miujiza mingi, kwa sababu walikuwa hawamwamini.
Okay.
So si ikiwa walimdharau yeye Mwokozi na wakumkubali hivyo, sidhani hata sisi pia watatudharau.
Ndio.
Lakini kule kuwa unadharau, kuna mwingine anapokea. Na kule kuona ya kwamba huyu mchungaji hafanyi enough. Kwa mfano leo tuna watu wanahama makanisa, na akiama wanahama akienda akiteta, akilaumu, anaweza kulaumu yeyote hapo kanisani, lakini hakuna siku utakuta hiyo kanisa iko empty.
Naam.
Akiama wawili unakuta watano wamekuja, na kuna mmoja yuko hapo miaka yake yote, mtahama mumwache pale kwa sababu ana imani na yule mtu wa Mungu.
Naam.
Na kuna wengine Mungu ametupatia ya kwamba huyu amekupa hatakuwa hapo.
Bila shaka. Pastor Karemi, haja nijibu bado. Kwa nini unahisi watu hawachukulii maanani watumishi wa Mungu? Kwa nini haswa? Jamii ni kama iko na dhana tofauti ya hawa watu wa Mungu.
Kama ulivyoanza kusema na kutuuliza swali ama maswali, vile tunaonekana na jamii, hakuna vile mtu wa jamii atajua huyu ni pasta asili ama pasta wa kujiweka hapo.
Ndio.
Sasa sote tunabebwa kwa kikapu kimoja. Polisi siku hizi wanaua watu, polisi siku hizi ni walevi, madaktari wanaua watu. Hakuna kitu cha kusema huyu ni genuine na huyu ni quack, hakuna hilo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo twalaumiwa, na katika lawama hiyo sitafunika wachungaji sana. Kweli weza kuwapata kabisa mchungaji genuine, lakini akapitia hali zikamzidi maji.
Ndio.
Mchungaji umemjua kabisa, Pastor Karemi umemjua miaka yote hiyo akihudumu, sasa hivi nafikiri na miaka 20 katika huduma.
Ndio, ndio.
Kesho usikie nimeachana na mme wangu.
Ndio.
Linakwenda linatambaa, na siku hizi vile tuko na habari za vitu vya kuweza kutambaza habari, vinatambaa vinatambaa, hata yale niliyohubiri mwanzo hapo yanaonekana kama hakuna, kumbe alikuwa anatuambia tukae na waume wetu, haiwezekani.
Ndio.
Kama yeye mwenyewe ameshindwa itawezekanaje? Vimemshinda mamba, burukenge atawezaje hapo? Yaani kunaharibika, kunaharibika, mtu anasahau hata huyo mchungaji Karemi ni mwanadamu.
Salala. Ndio. Ndio.
Hata Paulo alitembea, Petero alitembea juu ya maji na akataka kuzama, hata alianza akamuita tena Yesu.
Kazama. Ndio.
Saa ingine kuna vitu kama hivyo, maana labda ni mke wako umembembeleza na yote, umemwambia yote, amekukanyaga kwa kichwa, hataki kusikia, alafu anasema nitamuonyesha, alafu amekuacha.
Ndio.
Utafanya kitu gani?
Bila shaka.
Sasa kwenye hayo twalaumiwa.
Lakini hali kama hiyo mtumishi, huoni wewe kama mchungaji umefeli?
Sasa na kama mimi nimejaribu yangu yote, lakini ametaka kufanya anionyeshe, siwezi. Amelifanya tu na hila na ametoka ameenda.
Ndio. Ndio.
Nitaongewa, nitaonekana si mchungaji, nitaonekana nimeshindwa.
Ili mchungaji Pastor Karemi, tukimalizana na wewe kwenye hilo swala, ili mrudishe ile sifa nzuri ambao wachungaji mnapaswa kuwa nayo na mtazamo urudi kuwa sawa, ndio jamii ikiwaangalia pia iwe inaona kweli wachungaji wako sawa, na sisi pia kama jamii turekebike. Unadhani mnapaswa kufanya nini?
Hii ni jukumu ya mtu kibinafsi. Hakuna mahali tutapelekwa kama ukumbi tukae kama mapasta tuambie kuanzia leo mapasta msiende hivi na vile vile. Hili ni jukumu la mtu. Nimeitwa na nimepewa wajibu, lazima niwe mwaminifu kwa yule aliyeniita.
Naam.
Tukiwa hivyo na kila mmoja aamue, yapo yale tutayaepuka, lakini yakija yale hayaepukiki.
Ndio.
Tutabeba lawama, maana si hatujaitwa kupigiwa makofi, hatujaitwa kusifiwa. Lawama ni sehemu moja ya mkoba wetu tunaobeba. Kama yeye mti mbichi Kristo alilaumiwa, alisemewa uongo, sisi mti mkavu twategemea zaidi.
Bila shaka. Nakubali. Lawama lazima. Reverend Savali,
Si mzigo.
kuwa kioo katika jamii. Samahani, wachungaji ni vioo katika jamii. Kuna watu wanawatazama huko nje na nyinyi ni role models. Kuna watu ambao wanawaangalia wanasema ningependa kuwa kama mchungaji fulani, ningependa kuwa kama mchungaji wangu. Unadhani kwamba kuwa kioo katika jamii ni jambo zito sana ambalo wachungaji wengi wanashindwa ku maintain kuwa kioo katika jamii?
Okay, kama vile Pastor Karemi amesema, ni jukumu la mtu binafsi kuwa kioo. Kuna mtu ana kioo kwa nyumba na ajitazame. Kwa hivyo kule kuwa mimi ni kioo, kuna watu ule mfano wangu hautaki, kwa sababu ule mfano wangu unaenda kinyume na yale matakwa yao.
Ndio.
Kwa hivyo hatakubali kuwa mimi niwe mfano kwake, kwa sababu mimi naongea mambo ya nuru, yeye anataka kwenda katika mambo ya gizani.
Bila shaka.
Kwa hivyo kule kwa kioo kwangu, kuna wale wataniangalia na wapokee na wapende, kuna wale wataniangalia na waseme wachana na huyu amechanganyikiwa.
Naam.
Na kama vile mchungaji mwenzangu amesema, lawama ni sehemu yetu, na ndio naona mchungaji ana mishale mingi. Ni vile wale washirika huwa haioni, tumevumwa mishale mingi, tunatembea naye.
Maanake nyinyi ni vioo, lazima tuwadunge mishale mtumishi.
Kioo sasa ukidunga mshale kinavunjika, utajiangalia wapi? So sisi tunapokea lawama, lakini tukiwa ni kioo, kuna mtu atakiangalia kile kioo asaidike, kuna mwingine hatakidharau, kuna mwingine hatakitamani. Kwa hivyo kule kusema mimi, tuseme kwetu, mimi ni mchungaji na nimeokoka miaka kidogo kama 30 nyuma, lakini na watu wa kwetu ambao hawajaokoka, na nikienda kule wanasema huyu ni reverend wetu, apewe nafasi aongee.
Naam. Ndio.
Hiyo sehemu wanaitambua, wanasema huyu ndiye ataongea mwisho na yale ataongea atayachukua, lakini sehemu ya injili bado hawajapokea.
Naam. Hawajaipokea.
Kwa hivyo kuwa kioo ni sawa, lakini si wote.
Lakini mtumishi, tatizo letu sisi tunasema, watu wanasema huku nje kwamba mnahubiri ni maji sijui na mnakunywa divai, kwamba kile mnachotupatia kama neno la Mungu nyinyi wenyewe hamwanzi kuifanya.
Hayo ni maneno ya watu. Tulisema kuna quacks na kuna wale wa kweli. Ukikuta yule anahubiri maji na anakunywa divai, hujue sasa yule si wa kweli, hujue umeambatana na yule si wa kweli.
Lakini sasa uone anaharibu kile kioo cha jamii.
Kuharibu kile kioo cha jamii kitaharibika tu, kwa sababu magugu yapo, na ilisemekana wacha yakuwe pamoja. Na unajua magugu inafanana, kabla haijazaa inafanana kama ngano.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ndipo pale Yesu alisema mtawajua kwa matunda yao. Kwa hivyo yape muda izae. Sasa ukianza kuona huyu alikuwa anahubiri anasema usilewe, na ukienda ukute ana pombe anakunywa, utajua siye.
Ndio. Bila shaka.
Yeah.
Unajua si Pastor Karemi, wachungaji ni vioo katika jamii, hatukatai.
Utajua siye.
Lakini sasa hichi kioo wengi wanasema kwamba afadhali hata nikatamani kuwa role model wa mtu kama tuseme mwanasiasa, ama hataki kuhusiana kabisa na wachungaji. Na sijui kwa nini hii kupakwa tope imechangia pia pakubwa katika jamii kudorora. Maanake wanasema kama wachungaji ambao wanatuhubiria anaweza kulifanya hili, sasa mimi ambaye nisiyemjua Yesu nitafanya nini?
Tukiweka ukweli kwenye meza, na nafikiri nimetaja hapo awali, hata wale wa kuitwa wa kutembea katika kweli pia kuna mahali wanafika wanavurugika. Hao wamechangia hilo. Hatuanzi leo. Paulo anasema Demas amenikataa na akaacha kazi, amependa ulimwengu. Lakini hapo awali Paulo alifanya na Demas vizuri. Tunapokuwa na kuendelea katika maisha, kuna vitu vinainuka leo vinazingua wengine waliokuwa katika njia kabisa, wanazingulika na vitu vingine, wanaacha hapa, wanafuata hapa. Utakuta ni mchungaji alikuwa mzuri na alikuwa anafundisha neno na anadumu katika neno, alafu hapo mbele anaanza kufanya mambo mengine, pengine akiwa na nia hili limletee pesa, ajulikane, awe na mali kama mataifa, anatoka katika njia. Hao ndio wanaochangia kuharibu vioo.
Ndio.
Sisi kweli tumeitwa kuwa vioo. Mimi tu natoa ile nitaita appeal ya kwamba mchungaji, kumbuka kuna siku ya hukumu na inaanza katika nyumba ya Mungu, na hukumu yetu haitakuwa tu sawa na wengine. Hukumu yetu ni kali, maana Biblia inasema ole wenu mnayetamani kuwa walimu, maana hukumu yenu ni kali, si kama ya wengine. Kwa hiyo kama umeitwa na unahakikisha na Mungu amekupa paka watu kuthibitisha amekuita, hebu jiweke kwenye ratili.
Ndio.
Kila siku jifanyie check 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 check. Biblia inasema katika Wakorintho 3:5 ya kwamba examine yourself if you're still in the faith.
Naam.
Unaweza kufikiria uko kwa imani na kumbe ulishaondoka, ushakuwa mwanabiashara, lakini ni madhabahu hujaihama.
Ndio.
Na biashara yako, bidhaa zako ni wale watu unawaona, hata unaanza kuwapiga hesabu wakiwa pale pale.
Ndio.
Kwa hivyo kuna huu ukengeufu haupati ulimwengu peke yake. Huu ukengeufu kama mtango unatambaa, hata watumishi wa Mungu wanaweza kufikiwa.
Bila shaka. Na mnashinda mkinitajia magugu. Sasa tuyang'oe ama tuyaache?
Magugu ni kuachwa. Kama serikali watachukua mkono wake juu yao, lakini kama wachungaji hatuwezi kuattack magugu.
Lakini wanaharibu jamii, wanaharibu jamii.
Hatuwezi kuja kwako hata na kuharibu kwako, hatuwezi kuja kuambia kuanzia leo nyamaza. Either ama mifumo ambayo imewekwa ya kuregulate mambo kama haya yamepewa uwezo wa kiasi gani, ule uwezo wao wanautumia.
Ndio. Ndio.
Maana tuko na zile tunaita kama umbrella bodies, tuko na zile maana kanisa imefanyiwa registration chini ya society. So, kama serikali na haya wanayaona, mengine ya waziwazi hata yafichiki, mitamko, wengine wako mitandaoni kweli wanachangia kuvunja ndoa, kuvunja jamii, kuharibu jamii. Kama serikali wanachukua hatua gani?
Ndio. Kwa hiyo Reverend Savali, sijui kama pengine nyinyi mko na kauli yenu nyinyi kwa nyinyi kama wachungaji, kama mngelitaka kutatua hili swala na muweze kushiriki katika kujenga jamii, na kuna wale baadhi yenu ambao mnahisi, hatuseme kwamba tunawahukumu, na maandiko yanasema tusihukumu. Wale nafikiri nyinyi mnafahamu wasomaji wa Biblia vilivyo, na nafurahi mnanukuu vifungu vingi sana hapa. Naam. Sasa kama tungelitaka kusaidia katika kujenga jamii na tuwapatie nyinyi nafasi wachungaji, unadhani tunaweza anzia wapi? Manake magugu yapo na mmesema tusiyang'oe. Sasa tuache mtango utambae uharibu jamii zaidi?
Unajua, mwenye kuanzisha hii kazi ambaye ni Kristo alisema wacha wakuwe pamoja. Yesu aliongea siku moja akiwa safari yake hapa duniani naisha, akaambia wanafunzi wake, niliwachagua 12, lakini mmoja wenu ni shetani.
Ndio.
Walikuwa 12, yeye aliwachagua, lakini mmoja wenu ni shetani.
Okay.
Yeah. Na akaambia mmoja wenu atanisaliti. Na wakaanza kuulizana ni yupi, ni yupi. Akasema yule mimi nitachukua mkate nimege nimpatie, hawape nyinyi, huyo ndiye atakaye nisaliti. Na baada ya kuwa wamekula ule mkate, shetani akamwingia Yuda. Kwa hivyo hizi vitu ambavyo ungesema, tukisema twaenda kusing'oa, tunaenda na akili zetu na fahamu zetu, kwa sababu wengine wanaopotea wanapoteswa na kutokuelewa maandiko.
Naam.
Wanachukua andiko wanaitumia out of the context, na sasa nakimbia nayo.
Kila mtu ana ufunuo wake, mtumishi.
Si ufunuo wake. Ufunuo, hii Biblia ni ufunuo tayari, na hii Biblia iko wazi. Sasa ukitaka kutafuta ufunuo wako kwa Biblia ndio unapotosha, kwa sababu utatumia andiko out of the context, unalitoa pale mahali hipo, unaitumia kando. Na wengi wameunda doctrine kupitia hapo, wameunda mafundisho kupitia hapo, na njia ya kumtoa pale ni ngumu sana unless arudi asome apate ufahamu.
Naam.
Maana kuna wengine ameshika na hata ukimwambia hapa uko makosa, anasema wewe ndio uko makosa. Si kwamba tuongeleshani, tunaweza kuwa mimi na rafiki yangu tunaongea one on one, yani mchungaji mwenzangu, namweleza, namwambia, lakini hapa kulingana na hii hapa sioni kama waenda vizuri.
Naam. Ndio.
Anakuambia wewe ndio uelewi, na kwa sababu amechukulia kwa ule ufahamu wake, wakati mwingine unamwacha.
Naam, vizuri mpenzi mtazamaji, kumbuka bado ndo tunaendelea na mazungumzo yetu hapa. Watumishi wa Mungu wananieleza mambo yanavyofanyika, lakini kwa kiwango kikubwa nahisi kwamba wanavuta sana upande wao na wanajiondolea lawama kutoka kwao. Pastor Karembe, msikilizaji ama mtazamaji akiwasikiza kwa makini anaona nyinyi mwajiondolea lawama na mnasema kwamba sisi ni wasafi sana, kuna wenzetu pale nje ndio wanatuchafulia haya ambayo tunayafanya. Kwa faida ya yule mtazamaji aanze kutia imani kwa wachungaji tena, maanake imani imepotea. Wengi wanahisi kwamba wale wachache wako kanisani ndio watasema kwamba ni sawa, tunaelekezwa vizuri, lakini wengi wa huko nje wanasema kwamba wachungaji kidogo bado hawajafikia kiwango cha kuweza kutiliwa imani. Je, ili turegeshe imani na tuanze kutrust wachungaji katika kuijenga jamii na kuboresha maadili katika jamii, hiyo imani tutairudisha vipi?
Mimi ningeshauri tuseme jamii kwa jumla waache uvivu wa kusoma Biblia. Maana unaposoma Biblia utadanganywa na mtu na utahukumu kundi lote.
Naam. Ndio.
Wanasema kweli chachu kidogo uchachua donge zima. Hawa wachache wanaoharibu wamefanya sote tuweko kwenye kikapu hicho.
Ndio.
Lakini kama hawa washirika ama jamii itakapojua kweli inayotokana katika neno, watakuwa mahali pa kuweza kupambanua wachungaji waongo na wachungaji walio wasawa.
Ndio.
Kwa hiyo bidii iwe kwao, wafahamu hilo na urudisha humo, maana hata wao wanaohukumu kwamba wachungaji hivi na hivi, wamengoja mpaka wakaona jambo ama likafanyika kubwa ama uharibifu ama maisha hata yamepotezwa.
Kwa hiyo mpira unauregesha wao tena. Ndio. Naam.
Hapo nyuma kitambo wabebwe kwa huu uongo, hawakuona dalili, kwa sababu hao pia si watu wa kujiweka katika maandiko.
Naam. Bila shaka kazi wanao kusoma maandiko.
Mm-hmm. Wanayo.
Lakini sasa huku kusoma maandiko, mtumishi, unajua pia nao kuna kazi.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi soma maandiko uweza kosa kuielewa.
Mm.
Ndio wale unasema kwamba naweza chukua kifungu pale nikapata na kitumia ndivyo sivyo.
Usichukue kifungu unakimbia, wacha usome tu kitabu. Jiweke tu, hata kama unasema mwezi huu mimi na kitabu cha Yohana, taratibu polepole. Si wengi tu tulienda shule tukafanya literature huko, unaruka page 19 unarudi 15, we nenda tu polepole, precept upon precept, chapter upon chapter.
Ndio. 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 Bila shaka.
Mm-hmm.
Naam, mchungaji, kabla sijaweza kuchukua mapumziko mafupi, Reverend Savali, Pastor anasema hapa kibati anakiregesha kwa watazamaji wale waumini kwamba washiriki katika kusoma maandiko pia waielewe. Na nyinyi mfanye nini ili imani irudi?
Nafikiri niseme hivi, wao wakifika kuhukumu kwamba yule mchungaji haendi sawa, wanaangalia nini? Kwanza wajiulize, wanahukumu ni kigezo gani?
Tabia na matunda alivyo ulikuwa umesema.
Sasa tabia na matunda wameyajuaje kama wasomi Biblia? Watajuaje yule haendi vizuri na yule anaenda vizuri? Kwa sababu lazima uwe na kitu cha kupima.
Naam. Bila shaka.
Hata sisi tunasoma, ndiposa kama ni wakati tunaongea tunaweza kuwa mshirika amesimama anafundisha, tukajua amepotea kwa sababu tunalisoma hili neno. Kwa hivyo tukamsaidia mahali pale, tukaona ameenda upande mmoja, aweza kuwa wengi hawajajua. Kwa hivyo kipimo chetu ni Biblia.
Na wao ni wasome maandiko, na hapo tutawakazia wasome maandiko, ili yule akipotea, hata akiulizwa unathibitisha na nini, unathibitisha.
Ndio.
Mtu hufungwa kisheria.
Naam. Bila shaka.
Yes.
Asante sana mchungaji. Sasa itakuwa tunarudi, nachukua mapumziko mafupi ya pili hapa, Pastor Reverend Savali, na nikirudi pia mtakuwa mnanieleza kuna hii ambayo wachungaji huanguka, kuna nafasi ya kuinuka tena, na anapoinuka tena ili kuregesha ile imani na kile alichokifanya, alitubu, ameamka, atake tena kuendelea na uchungaji. Na hii judgment kutoka kwa society tutaifanya vipi ili isiweze kumhaunt yule mchungaji aliyeanguka na awe tena kielelezo katika jamii? Ndilo ambalo tutakuwa tunakuja kumalizia hapa, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo tunachukua mapumziko mengine mafupi hapa, usiende mbali tafadhali.
The SoP TV, Healing Lives.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na mada yetu ya siku ya leo na tunafurahi bado uko nasi. Tumeamua leo kidogo msafara huu unakwenda moja kwa moja masaa mawili, kwa hiyo usio na wasiwasi, tutazungumza yote tuyaweke wazi ili jamii iweze kusaidika kwa njia moja au nyingine. Bado niko na wageni wangu ndani ya studio, karibu nami hapo upande wa kushoto niko naye Pastor Karemi, alafu kule mwisho niko naye Pastor ambaye ni Reverend Elijah Savali, na wanazungumzia na husiana na masuala ya wachungaji kuimarisha na kujenga jamii pamoja na masuala mazima ya ndoa. Kabla tujachukua mapumziko mafupi, ilikuwa nimewauliza naam kwamba ndio kama mchungaji ni kioo katika jamii, na Mrs. Pastor Karemi alikuwa ametueleza kwamba mchungaji anaweza anguka, anaweza teleza. Nafasi ya yule mchungaji kuinuka tena na arudishe imani wale waumini na jamii imkubali tena iko vipi, na atafanya nini kuhakikisha kwamba ile imani inarudi na amesimama, asimame vipi ili asiweze kuanguka tena? Pastor, kwa kuwa wewe ndio ulikuwa umeanzisha hili kuhusiana na kwamba mtu anaweza teleza, mchungaji akaanguka. Swali la kwanza labda, kwa nini unahisi jamii huwa inawahukumu sana mkiteleza?
Unajua, ukiwa mwalimu wa jambo, kila mmoja anakutazama na macho ya kwamba umekamilika. Hakutazami utaanguka, kwa sababu yeye ndo anakuelekeza usianguke. Na mafundisho mengi ya wachungaji ni kujenga mtu katika imani asianguke, aidha uangushwe na mwili wako, mapenzi ya mwili ama mapenzi ya dunia. Sasa pale unapoangukia kile ulichokuwa ukikisimamisha, panaleta swala la utata na kuaminika inakuwa ngumu.
Ndio. Ndio.
Na mara nyingi tukifanya mambo, mara nyingi kule kuweka kichwani matukio ya hili swala huwa hatuna.
Ndio.
Wazungu wanasema the consequences of our choices, mara nyingi huwa hatuna. Mwanadamu atakimbizana na kitu, utapata labda ni mtu ameanza mahusiano nje na ndoa, anakwenda nayo, anakwenda na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, hakuachi saa hiyo hiyo umeanzana.
Ndio.
Pengine alianza tu habari yako mzuri, mmeanza hivyo matani, polepole polepole, mmeingiana katikati kabisa. Sasa ni masuala ya kueleweka, huyu anaelewa, huyu anasema nini, huyu anasema nini, mumeanza uhusiano huo. Roho Mtakatifu atakwambia, ataweka hukumu kwenye dhamira yako, atakueleza na maneno, atakushawishi, atakuchoma. Watoto wanaweza kucheza hata ile yao tunaita kalongolongo hapa kando, ni wewe wanakuhubiria kabisa, unasikia hapa.
Ndio.
Ukiangalia hata vipindi hata huenda si vya kidini, lakini vinakuonya. Ukigeuka huku kunaonywa huku, ukipita crusade swala hilo linatajwa hapa. Huyo, hayo yote ni Roho wa Mungu anataka kurudisha kutoka kwa yale mambo.
Ndio.
Lakini ukiendelea kushupaza shingo, Biblia inasema katika Mithali 28, anayeshupaza shingo huvunjika.
Bila shaka.
Unashikilia, unashikilia, hutaki kubadilika, hutaki kuliacha, mpaka unafika katika kuanguka.
Ndio.
Kurudi ni ngumu. Biblia yenyewe inasema ni kama mbwa anarudia matapishi yake. Ni ngumu, ni ngumu kujenga tena udhabiti kwamba nimesimama na yale mambo kweli nimeacha.
Ndio.
Maana kila unaposimama pale watu wanaona lile kosa, kila hata ukiliongea kinyume watu wanasema na si alifanya.
Bila shaka. Ndio.
Na katika kuanguka kwako, kumbuka kuna wengi walikuwa na labda jaribu hilo, Wakapata mteremko wa kulifanya.
Ndio.
Sasa kurudi kujijenga si rahisi kabisa.
Bila shaka si rahisi. Nafikiri utakuwa na kurudia pale unieleze, ndio nitarudi vipi mimi kama mchungaji ndapo nimeanguka ili jamii nipokelee tena. Lakini Pastor Reverend Savali, Pastor Karemi anasema kwamba hapa kuanguka, ndio mchungaji anaweza anguka, na ili jamii pia isiweze kukujudge sana mtumishi, unahisi kwamba nyinyi watumishi mnawekewa mzigo mkubwa sana mgongoni, kwamba ule ubinadamu unaondolewa?
Nafikiri niseme si mzigo mkubwa, kwa sababu wewe tumesema pale mwanzo, wewe ndiye kioo na ndiwe mwelekezi, na kama wewe ndiwe mwelekezi na unapotea, wale unaongoza kama walikuwa ni 100 na uko peke yako, hao 100 watakuota kidole, wewe mtu mmoja.
Ndio.
Kwa hivyo unjawekewa mzigo kwa sababu wewe ndiwe una mwito na wewe ndiwe unaongea na Mungu na wewe ndiwe unawaletea neno ya kuonyesha njia ile wapasayo kuiendea kulingana na vile Mungu amekuongoza.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa wewe ukipotea njia utatajwa, kwa sababu pale mwanzo tunasema mchungaji ni taa, na kama ni taa na imewaka inaonekana kila mtu, ikizima inaeleweka imezima.
Ndio.
Kwa hivyo watu wataongea kumeingia giza mtaani. Sasa huyu mchungaji, zile vitu ambavyo kwanza zinamwangusha ni hizi vitu vidogo vidogo tu.
Naam.
Yale kama yale mautani kidogo, pengine wewe ni mchungaji wa kiume ama wa kike, kukosa kuweka ile boundary, umekosa kuweka mipaka yako ya kwamba unaweza songa ukafika wapi na unaweza ruhusu watu wakafika mpaka wapi.
Ndio.
Sasa ukikosa kuweka ile mipaka, na naongea kwa niaba ya kila mchungaji anayenisikia, ukikosa kuweka mipaka na hao washirika uko nao na hao watu wote wa nje, kwa sababu si wote wanaokuja pale ambao wana hiyo nia ya Kristo.
Ndio.
Na nashukuru kuna mchungaji mmoja aliyekuwa anafundishwa akaambiwa hivi, aliambiwa ukienda kule usikule kondoo. Lakini alinena maneno mazuri akitoa ushuhuda wake akasema, na mimi nitajitunza nisiliwe na kondoo.
Ndio.
Kwa hivyo mchungaji anaweza kala kondoo ama akaliwa na kondoo.
Na kondoo bila shaka.
Kwa hivyo kuna njia ya kujilinda usianguke. Na ukianguka, ukiinukia hapo kijijini, mahali umeangukia huwezi kubalika.
Ndio.
Pengine ukafufukie mbali kule watu wana ushuhuda wako mbaya. Lakini ukisema ati umeangukia hapo na hapo ndio wataka uinuke na watu wakuelewe, unless pameinuka kizazi kisichomjua Yusufu.
Ndio. Ndio. Bila shaka.
Lakini kama kizazi hiki kinamjua Yusufu, hawakupokei.
Bila shaka.
Hata waweza kuwa na ujumbe mzuri na hawakupokei,
Inafaa ikuwe hivyo katika jamii kwamba lazima uende utoke uende kwingine.
kwa sababu ushaharibu pale, ni nani utamwambia? Ushaharibu pale, ni nani utamwambia?
Ndio.
Kwa sababu umeharibu, lazima uwe na kujua hapa siwezi pokelewa tena.
Naam.
Na ndiposa unaona zile huduma ambazo zimekuwa zikitaka mtu akikosea ama akianguka, wanamhamisha maeneo hayo. Baada ya kuwa ametengwa na ametubu na ameonekana amerekebishika, anahamishwa kwingine kule watu wajui maudhaifu yake yale amefanya.
Ndio. Bila shaka.
Yes.
Pastor Karemi, hatua za kuchukua ili mchungaji ainuke tena tunaanzia wapi pengine?
Mimi kama ningependa kusema mfano wa kweli, bali sitataja jina, ni mchungaji wa miaka mingi wa kimataifa na aliyebobea. In fact, kupitia yeye kuna dhehebu moja kubwa sana la kusikika tu Kenya hii na kote ulimwenguni.
Ndio.
Yeye alianguka na alikuwa anakwenda crusade na alikuwa anafanya miujiza na ishara.
Ndio.
Akakutana na mwanamke na nguo fupi, akamkaribisha tu kwa gari. Wakitembea, kumbe alikuwa kahaba. Na hata yeye akimbeba naona aliona ni kahaba, maana nyakati zile za 60 ilikuwa inaashiriwa kabisa huyu ni si kahaba, huyu ni kahaba.
Ndio.
Leo tuna tatizo la mavazi na tunalo hilo tatizo, tukubali.
Na kujua fulani ni bila shaka.
Sasa akambeba kwenye gari yake wakaenda, waliishia guest, na akatoka hapo akaenda kwa crusade.
Ndio.
Siku hizo hakukuwa na uponyaji. Nafikiri pia ni ile guiltiness ilimutatiza, maana vipawa vya Mungu havitokagi mtu. Lakini tu ni ile sasa katika Subconscious yake alikuwa anaona amemkosea Mungu, hata kwenda hizo njia za kusema wenye vilema waje kama alivyokuwa akifanya baadaye hapo awali.
Naam.
Alilia na aliita conference kubwa ya makanisa yake, na akasimama kwenye madhabahu mwenyewe akasema, wapendwa, mimi nilianguka tarehe fulani hivi na hivi, tukienda kwa crusade nilifanya hivi. Akajieleza yote, kanisa likalia likaomboleza, na akasema mimi ninaomba kukaa chini na kuongea na Mungu wangu katika hili. Akajitajia miezi, na kanisa kweli walilia wakaomboleza, wakamweka mwingine mbadala, akakaa ile miezi na akarudi. Amekufa kama miaka 2 imeisha, na watu wakampokea. Tunaangaliwa na mambo kwamba usikose, we ni mkamilifu, umetuambiaje tusifanye hivi na we umefanya, lakini lisisaulike, sisi ni wanadamu na tuna mapungufu na tuna madhaifu, na sisi ambao tumeitwa tusisahau Ibilisi aliweka nakala, mtampiga mchungaji, kundi litawanyike.
Bila shaka. Ndio.
Tutembee na hilo kwenye kichwa, na tunapompenda Kristo namna hii, haya mambo ya kutuangusha hayatapata nafasi kwetu, maana Kristo ni nuru.
Naam.
Panapo nuru giza litawali.
Bila shaka. Naam. Halitatushinda kweli. Reverend Savali, kwenye swala zima la kujenga ndoa na misingi ya ndoa na jukumu la wachungaji, inasemekana kuwa mna jukumu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba ndoa inasimama, na ikiwemo pia nyinyi ni watu ambao mnahusika pakubwa katika kupeana mashauri na masuala ya ndoa. Kwanza nikuulize hili, kwenye swala zima la ndoa na uchungaji, kuna zinaoana, yani moja zinategemeana?
Zinategemeana kwa sababu kanisa imejengwa na jamii. Hakuna kanisa ambayo inakuwa ni kanisa kama haina jamii, na jamii pale ndani kuna mambo ya ndoa. Kwa hivyo zinaoana na zinakubaliana. Ndoa zikiwa zina afya na zinaenda vizuri, ile kanisa ina uzima na ina nguvu na ina afya.
Ndio.
Matatizo yakiingia kwa ndoa, hata usiseme ndoa nyingi, pawe kuna ndoa tano tu hapo kanisani, pengine una ndoa 10 pale na tano zina shida, zitachangia tabu nyingi pale kanisani. Kwa hivyo mchungaji ana jukumu kubwa ya kutetea, kuangalia ile ndoa zimesimama, na ili ndoa hizi zisimame, ndio kanisa nayo isimame, na ndio mwili wa Kristo ujengwe. Unajengwa kulingana na ndoa. Hata ukiona Yesu akiita wanafunzi wake, haliwaita wa jamii jamii, anaita mtu na ndugu yake, na yule anakuja na mke wake na watoto wake. Mimi kanisani niko mimi, niko mke wangu, niko watoto wangu, na unapata nafuatwa na ndugu zangu na watu wa jamii.
Naam.
Kwa hivyo unapata kuwa jamii ndizo zinajenga kanisa kukua na kukomaa na kupata misingi.
Ndio.
Lakini zikiwa na shida, kanisa hiyo ina shida.
Naam. Kanisa ina shida.
Ina shida.
Naam. Pastor Karemi, kwanza niulize hili, ametupatia mfano mzuri, ningependa niulize nipate kauli yako. Outside the topic. Je, ni sawa kama mimi ni mume niwe nashiriki kanisa moja na mke wangu? Tunafaa twende kwa kanisa moja? Is it necessary?
Ni bora, ni bora.
Kwa nini ni bora?
Sijatumia neno lazima, maana kila mtu ana uhuru wa kuchagua, lakini nasema ni bora kwa sababu katika mfumo wa kanisa, kanisa ni structure.
Ndio.
Na kanisa likiwa structure, kuna zile ethics na moral values zinafundishwa pale, na tunapokuwa tunashiriki mahali pamoja, mke na mume, hata unapoanza kuona mke wako ama mume wako anaenda vingine, unamuuliza mami, umesahau vile mchungaji alielekeza?
Ndio.
Lakini sasa yeye akienda huku, wewe ukienda huku, you have no point of reference.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa pale, hata kuna jambo unaweza kutaka kufanya, unakumbuka ili pastor alisema, ili pastor alipeana kama mfano, ili alituambia.
Ndio.
Sasa inakuwa rahisi ku keep check check kwa mwenzako, mmoja na mwenzako.
Bila shaka. Bila shaka. Kwa hiyo ni bora, si lazima.
Ni bora, ni bora.
Ni bora. Napenda neno ulichagua ni bora, si kwamba ni lazima. Na tusishurutishane.
Tusishurutishane, lakini ni bora.
Bila shaka. Sasa tukija kwenye swala la ndoa na kuimarisha ndoa kama mchungaji, pengine kuna guidance and counseling ambazo huwa mnafanyia wale wanandoa kabla hawajaingia. Do you think kumonitor ndoa za waumini inafaa ikuwe a continuous process ama inaishia pale ushampatia ile cheti aende akiendaga akapambane na hali yake, achague yule mke anataka awe vipi yeye mwenyewe?
Nikipeana mfano wa mchungaji wa kondoo ama mchungaji wa ng'ombe ama mfugaji hata wa kuku, umevitoa vitoto vyako, maybe ni hizi kuku za leo za, kuna mtu aliziita kuku goigoi, umeanza kuzilea, utazitupa hapo na kuacha.
Ndio.
Time in time out, unafanya kitu kinaitwa evaluation. Mnaendeleaje?
Ndio.
Habari ya nyumbani, mko sawa? Mambo yote mko sawa? Unafanya kama uangalizi.
Ndio.
Premarital marital counsel ni nzuri, lakini baada ya hiyo kuna kule tu sikutaka kuchimba mno, lakini mnakuwa katika hali ya kwamba hata kama kuna jambo wale wenye ndoa watakuwa na urahisi wa kukuambia.
Bila shaka. Nilikuwa naja hapo kukwambia.
Inakuwa kama mzazi unafuatilia mnaendeleaje.
Ndio. Bila shaka. Reverend Safali ametaja kwamba isiwe ni kana kwamba unafuatizia. Wewe kama Reverend, najua umenieleza kwamba kanisani kuna wanandoa pale. Unaweka hiyo balance ya kuwafuatizia vipi na isionekane ni kwamba una meddle katika afya zao? Ile balance unaicreate vipi?
Okay, mimi pana kitu anasema kwa ile nyumba pana mume pana mke. Yule mume ndiye mchungaji wa ile jamii yake, na ili nisiingilie sana, nikiwa sijahusishwa kwa jambo, sitaki kuingia huko, nisije nikawa nina, unajua lazima hata ile jamii ina mipaka na mchungaji wake. Kwa hivyo lazima nielewe kile ambacho ninaweza kuwa ninafanya. Kwa hivyo ikiwa wamefunganishwa na wako kanisani, si pale panaendelea mafundisho na kunaendelea kuwa na semina na maushauri.
Ndio.
Hizo ndizo vitu zinachangia kusaidia ile ndoa iendelee kukua. Ni kwa sababu ndio umeitwa mchungaji, unaendelea kuchunga kila wakati.
Ndio.
Mungu anakupa neno la kuwatahadharisha, neno la kuwaonya, neno la kuwatia nguvu, neno la kuwatia moyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa yale mambo yanapoendelea, hata ukikutana nao unaweza kuona kukianza kuwa na tatizo kwa familia ama kwa ndoa, unaweza jua, kwa sababu unaweza pata huyu bwana pengine amekuwa amejitolea kwa kazi ya Mungu, amelegea, ama mke amelegea.
Ndio. Ndio. Bila shaka.
Wengine walikuwa akija kwa mafundisho hawaji, Wengine wanasusia ibada, na unapata unaanza kujua sasa.
Ndio.
Pale ndio unaweza ukaanza kuongelesha, kuuliza mko wazima huko kwenu?
Ndio.
Hapo ndio nataka kujua wanaendeleaje. Kwa hivyo tunazifuatilia ndoa, lakini tunazifuatilia indirect.
Naam, bila shaka. Ndio.
Hatuendi moja kwa moja ati wewe na bwanako mnaendeleaje?
Moja kwa moja.
Lakini kuuliza kwenu ni kwema, watoto wa jambo, mwazima, hivyo na hivyo.
Bila shaka. Naam, na hii freeness ya kwamba wale wanandoa ambao wako kanisani waweze kuwa na ile freedom ya kuja kuelezea mchungaji wake shida anazozipitia. Wengi hawana hiyo uwazi kwamba anahisi huyu ni mtu wa Mungu na pengine ile shida napitia huenda akaniona nina udhaifu kadhaa. Je, hii freeness tutaitengeneza vipi, ile open communication kati ya mchungaji na hawa wanandoa, hata kama kuna shida awe na ule urahisi wa kuja kujieleza, tutaicreate vipi?
Okay, mimi naomba kila mchungaji awe mchungaji. Maana ya kuwa mchungaji ni huo unaweza ukafikiwa. Kuna watu wamejiweka class ama standard ambayo yule mshirika kwenda kumuona tu ama yeye kusalimiana na mshirika inakuwa kwake ni ngumu. Anasema yeye yuko madhabahu ya juu, hawa wako madhabahu ya chini. Lakini unatakiwa uwe mchungaji kwa sababu mfano wa mchungaji ni Yesu Kristo, na Yesu aliinteract na wote. Hata vitu vya ajabu alilala pia kwa washirika hao. Pengine hatujui kama alikuwa kwa kina Martha na Mary, pengine alikuwa akiwashauri, lakini aliweza akaspend night kule, akakaa kule. Sisemi mchungaji aende akilala kwa washirika. Usije ukanichukua makosa ukasema nilikuwa nimelala vile nisikia ule ushauri. Lakini nataka kuonyesha ile freeness ya kuwa walikuwa na ukaribu.
Ndio.
Siku za leo tuna wachungaji, ni kweli wanachunga makanisa, lakini kufikiwa na mshirika kuna shida.
Ndio.
Jambo lingine la pili ni kwamba wale washirika wanaogopa kwa sababu wachungaji wengine they don't keep their private life, ama siri zile wameambiwa na wale washirika hawasihifadhi, ikabaki ni yako na wewe mchungaji.
Sasa akikuambia anaweza kuwa kesho akasikia ndiye natoa mfano madhabahuni, ama akasikia umelihubiri, umelitaja. Sasa wanashindwa ni nani atahifadhi siri zao.
Ndio.
Sasa hiyo inachangia kuwa mimi siwezi enda nikamwambia kwa sababu na hii inachangia pia, wacha wachungaji, hata viongozi wa makanisa, hata washirika, hata wamama. Kuna watu wakisikia jambo la mtu ameelezewa na rafiki kwa upendo, lakini analitoa kule nje. Sasa mwenyewe anashindwa kama si yule ameliongea. Sasa yule mtu unapata ya kwamba ana ugumu wa kuendea mchungaji kwa sababu yule mchungaji hahifadhi siri za watu.
Naam. Bila shaka.
Anazisema.
Naam. Mrs. Pastor Karemi, kwenye swala hili la freeness ya kuzungumza na anavyojieleza hapa Reverend Savali, naona kwamba kuna aspect ambayo inatakikana wewe kama mchungaji uwe nayo ya kuwa na hekima ya kuhandle masuala sensitive kama vile ya ndoa kwenye jamii. Je, unahisi hii sensitivity ya kuhandle vitu kama hivi ni kitu ambacho wachungaji wengi hawana, na watafanya vipi wawe nayo, isikuwe ni careless handling ya matters ya wale waumini wako?
Unajua tabia inakuzwa. Mara nyingi tabia mtu azaliwi nayo, inakuzwa. Pengine hujakuwa na utaratibu wa kuweka hifadhi mambo ya watu, unaweza kuikuza taratibu hiyo kwa kujiamlia mwenyewe.
Ndio.
Mimi nimefanyika hazina ya siri za watu, kama wanavyosema ya kwamba wanawake wana maneno mengi 2500 kwa siku.
Ndio.
Yani ni nature ya mwanamke ana maneno mengi kushinda mwanamume, ni kweli, lakini wayaongea yapi, kwa nani, kusudi gani? Mtu akiamini kuniletea siri na mimi nijiamini kuhifadhi hiyo siri.
Ndio.
Kuna wengine hata mtu anaweza kupaswa hiyo paruanja juu ya madhabahu. Kuna mshirika utamwambia huenda hii jambo unalopitia linapitia wengine, utaniruhusu niliongee, sitaongea kutaja, lakini linaweza kusaidia mtu mwingine, kwa sababu kuna wakati ukifanyia mtu counseling na jambo amekuletea, unafaa umuombe ruhusa.
Unafaa uombe ruhusa ya kuulitaja.
Hata nikija kuliongea madhabahuni usione na kuongelesha wewe. Nataka kuaddress it. Sijui kama una habari, kuna saa ingine kuna tatizo moja linakujaga kama msimu mmoja, kama vile kikohozi kinapata wengi.
Ndio.
Sasa unamuomba tu kwa ruhusa yake, na sitakuwa na kuongea wewe, sitakutaja mahali kokote, lakini nitakuwa nataka kuhamasisha ama kuonya. Unaweza kuomba ruhusa pale. Wewe umeaminiwa, mtu akuambie masuala yake ya ndani, angewaambia wengi, amkuchagua wewe kukwambia. Wewe jiaminie kumtunzia siri yake. Na kama vile mchungaji alivyosema ya kwamba tuwe na ule uhusiano, si ibada inaisha umekimbia, hata usijui utatokea na nyuma huko kabisa, watu wakuoni. Yani kwa ufupi, wewe ni Mungu, hao wengine ni wanadamu. Develop culture hata ya wale watoto wa Children's Church, kuongea nao si mtani wa kupita kiasi, lakini unawaweka katika maongezi na mahusiano, mtu anasikia huyu ni babangu, huyu ni baba na ni rafiki, huyu ni baba na ni msiri wangu.
Ndio. Ndio.
Mtasaidia jamii kabisa.
Bila shaka. Hizi standards ambazo mtumishi, sijasema umecreate, lakini wenzako wana create pale, unahisi kwamba ni kuteleza tunateleza?
Hapo nahisi ni kuteleza, kwa sababu huwezi chunga kondoo ambao uko mbali nao. Lazima uingiliane na wao. Kama wanakupe utajuaje?
Lakini sasa umetanguliza kusema tu ina boundary. Sasa mtumishi, nikijitenga tena unasema
Boundaries, kuwa na boundaries, nasema hata kama unasalimiana nao, wanakufyoga fyoga, wako pale, haimaanishi ya kwamba una boundaries.
ndio. Ndio.
Kuna mwanamke alisema naenda kuliguza pindo la Yesu, na Yesu akasema pana mtu amenigusa. Petro alimkemea kwa sababu anasema umeongea kitu ambacho si kweli, kwa sababu huoni vile watu wanakushikashika. Akasema yule amenigusa, amenigusa tofauti, maana nimehisi nguvu zimenitoka. Kwa hivyo Yesu pia alikuwa na mipaka yake, ijapokuwa walikuwa wanamshikashika, walikuwa wanamsukuma sukuma, lakini ndani yake alikuwa anajua mtu akiwa tofauti na tofauti. Kuwa na boundary ni kwamba huyu tunaweza tukasalimiana, tukaketi, tukaongea, tukakula chakula kimoja, lakini nikamsikia hapa anaenda kuvuka mipaka.
Ndio. Bila shaka.
Kwa hivyo hapo ndio nikamwambia hapo umefika, usisonge.
Ndio. Kwa mipaka ni
Si kuna watu husalimiana kwa mikono na wengine wakagwara.
ndio.
Akikusalimia na akufinye mkono, ujue sasa pale anataka kuvuka mipaka.
Ndio. Bila shaka. Mtumishi, nataka nikupatie mfano hai ambayo pengine wanaume wengi haswa wale ambao wako kwenye ndoa wanauoga nao. Especially kama tuseme muko na ukaribu na wake za watu kanisani, tuseme kwa mashauri yenu. Utasikia mama akiambia mumewe kwamba leo tuko na mashauri, niko na mashauri na mchungaji kwenye ofisi yake. Yule mume anaanza kujiuliza maswali. Tuna handle vipi maswala ya mashauri pale, private counseling, mtumishi?
Kama ni mume ambao katika ndoa yao na mke wake wamebuild trust, hana shida, kwa sababu kama kwa mfano anafanya kazi kule maofisini na ako mjini, kwa ile ofisi kuna wanaume.
Bila shaka.
Kwa hivyo asiwe na wasiwasi na yule mchungaji. Kama mchungaji tabia zake zina mashaka, ndipo panaweza kuwa yule mtu anaweza kuwa na wasiwasi, kwa sababu kanisani tumekuwa entrusted na wake za watu na waume za watu, na wale wanaume wanaweza kuwa hata si waongofu wako hapo kanisani, lakini unaona mle kanisani wanaruhusu wake zao wakuje, wanawaruhusu waje kwa ushauri, na yule mtu ambaye anaamini mke wake na anaamini mume wake hawezi kuwa na wasiwasi kusikia kuna ushauri.
Ndio.
Ila ule ushauri ambao unaweza kuwa unasema una ule ushauri, usiwe ni ushauri ambao mnaenda kuongea masaa ambayo sio.
Bila shaka.
Maana kuna wale ambao tulikuwa tunasema wanavuka mipaka. Sasa ukisema wewe mama unaacha bwanako saa 3 usiku waenda kwa pasta ushauri, ama kuna wengine wanatoka saa 9 usiku hati wamebuku wanaenda kuonana na mchungaji saa 9 usiku. Kwa hivyo kuna masaa pia ya ushauri kama vile kuna masaa ya kazi. Na kama ni jambo ambalo
Hakuna masaa ambao anga imefunguliwa pengine ufunuo ndo unashuka zaidi.
Hapana, hapana, masaa yote Mungu yupo.
Bila shaka.
Masaa yote Mungu yupo. Sasa huyu mke kama na kitu cha kigumu sana, ni lazima aone mchungaji masaa ambayo sio, basi amuombe bwanake, amwambie nipeleke, tuende pale.
Ndio. Ndio.
Na hata
Na kama pengine yule bwana yeye bado hajaingia kwenye nuru, hatamini mambo hayo.
ndiye tatizo, Anasema akimuomba kama ana mashaka twende. Na wewe mchungaji ukiona hili jambo nalo linakuja linasumbua, kama ni mke uwe na bwanako, ama kama wewe ni bwana uwe na mkeo.
Ndio.
Muongee, kwa sababu mnaongelesha jamii. Ijapokuwa mimi huwa nasema kuna mambo ambayo wewe mchungaji utaelezewa na utaambiwa ukiwa wewe mchungaji, maana ndio umeitwa. Kuna mengine mtu anaweza akose kufunguka vizuri ukiwa na mke wako ama ukiwa na bwanako. Kuna mambo wa mama wanaweza akafunguka vizuri akija kuona mama mwenzake.
Ndio.
Kuna yale anaweza mume akafunguka vizuri akiona mume mwenzake ambaye hataki mke wangu awe pale.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza kuangalia hili jambo la kushauri, unashauri wakati gani na unashauri nani na ni mazingira gani ambayo ule ushauri utapokelewa.
Bila shaka.
Kwa sababu kuna wengine wanaweza kuwa wakati fulani na asipokee ama asifunguke akaeleza moyo wake wote.
Bila shaka. Naam. Umesema wakati gani, unashauri nani na kwa nini na ni wapi. Kwa hiyo hao nataka na uzingatie vizuri sana.
sana
Nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, nikirudi hapa nitakuwa namuuliza Pastor Karemi kwenye masuala ya kushauriana, tutahakikisha vipi kwamba haya mashauri, procedure ya kufanya mashauri kwa masuala ya ndoa yako vipi? Manake wengi wanasema kwamba pia wachungaji kuna mashauri ambayo sio sawa. Pengine mnaambia mume ama mke wa mtu, unamwambia kwamba kama mumeo akusikilizi, jaribu kuomba, kama Mungu atakuonyesha uondoke kwenye hiyo ndoa, basi fanya hivyo. Haya mashauri unatakana kupewa vipi na hatua za kupeana guidance and counseling katika masuala ya ndoa yako vipi, na pia timing factor ambayo pastor ameizungumzia hapa tutakuwa tunalijadili zaidi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi tena, usiende mbali tafadhali.
The SoP TV, Healing Lives.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, tuko hapa na tunataka kumalizia malizia mada yetu. Bado tuko ndani ya studio pamoja na wageni wangu kuhusiana na hiki tunachokizungumzia, jukumu la wachungaji katika kujenga jamii, kuimarisha ndoa, wanapaswa wafanye vipi Na hatua watakazozichukua katika kuhakikisha hilo wanalolifanya linasaidia kuboresha ile ndoa kwa njia moja au nyingine. Na tulipokuwa tunachukua mapumziko mafupi, nilikuwa nimesema kwamba nitakuwa narudi kuuliza swali kwa Pastor Karemi hapa kuhusiana na jinsi ambavyo wachungaji wanapaswa kufanya hii tunasema ni guidance and counseling ya masuala ya ndoa. Na Pastor Karemi, asante sana kwanza kwa kuweza kuvumilia leo mazungumzo haya. Niulize hili Pastor Karemi, manake kuna watazamaji pale wengine hawako comfortable na jinsi ambavyo wachungaji wanavyofanya masuala ya ndoa haswa katika guidance and counseling. Ndio kuna washa makongamano za wanandoa zinafanyika kanisani, wengine wanahisi pengine hazitoshi, zina generalize tu pale. Je, kuna standard procedure ya kufanya guidance and counseling kwa wanandoa, ama endapo kama sisi ni wanandoa na tumekukujia wewe kama mtumishi utushauri, hatua nzuri ya kuchukua na kuanzia pale ni gani?
Nitaanza kwa kusema nikupe hichi kifungu kwenye Biblia, Mithali 2:7 inasema, kwa wale wanaonicha mimi huwapa hekima safi. I give sound wisdom to them that fear me. Swala la ushauri na uelekezaji lataka high frequency ya wisdom, hekima ya hali ya juu kabisa, na si tu yale masomo mawili matatu tulipata, mpaka na usikie hata sauti ya Mungu. Maana katika ushauri unaweza kuvunja hata kama ikuwa nia yako, katika ushauri unaweza kujenga. Anapokuja kwako mtu ama mwanamke ambaye ameolewa ni mshirika na mme wake hajaokoka, hajakuwa mshirika, kwahitajika hekima. Utakaa usikilize yale maswala, utasikiliza yale mashtaka, utamuelekeza yule mke, kwa sababu huyu hayuko kwa imani, kwahitajika kustahimili, kuvumilia. Ikiwa kuna maswala ya mapanga, ya marungu, ama amekuonyesha makovu, utamwelekeza tu kukaa, kuvumilia. Utamwambia nenda kamwite mume wako, yale hayatachangia kujenga. Mume ataona kushtakiwa, mume ataona huyu kumbe ana mtu mwingine mwenye ana neno kuu mpaka kunishinda mimi, mpaka nimtii mamlaka yake niende, amenishtaki.
Ndio.
Kwa hiyo kwahitajika hekima.
Ndio.
Kama ni maswala ya wote wawili ni wa imani, pengine hata ni washiriki mali hapo, mmoja anamshtaki mwingine, anamshtaki mwingine, anamshtaki mwingine, wataka jibu kutoka ile kundi limeshtakiwa ama yule ameshtakiwa, hiyo itakubidi umsikize huyu kisha upange siku ya kumwita yule. Lakini kwa kauli ya yule mke tamuuliza, nimesikia haya yote na nimeona hatuwezi kuendelea kupata suluhisho zuri mpaka tumuite mzee. Je, tunaweza kumuita mzee? Kama amekuja na mambo ya kuzingizia katika yale amekwambia, atakwambia hapana, bwanangu ukimwambia hii atakuletea. Hapo pia utatafuta ushauri wa kumweleza, utamshinikiza, utamlazimisha.
Bila shaka. Naam. Reverend Savali, inakaa kuna ugumu wa kudili na tatizo la ndoa ya wapendwa wawili ambao mmoja ameokoka na mwingine pengine hajaokoka. Kuna tofauti na ile ingine kama wote ni washirika wako?
Hapo ndipo panahitaji hekima. Kama mmoja ameokoka na mwingine hajaokoka, ukiletewa swala la kudeal na mambo ya hiyo ndoa, lazima Mungu akupe hekima ya kujua. Unajua, mara nyingi tunasema mtu akiwa mpeke yake ni mkweli, na wakiletwa wawili kila neno linadhibitika.
Naam.
Sasa huyu ambaye anaongea peke yake kuhusu bwanake, na unaona changamoto ni kwamba yule mume unaweza usimuite kwa sababu hayuko katika imani hii. Sasa pale inakuwa ina challenge. Lakini nimegundua kuna waume wengine hata kama hajaokoka, lakini anaweza akakubali akasema twende tukasaidiwe. Na pale pa kusaidiwa, napo ndio panatakiwa wewe kama mchungaji usiegemee upande wowote ule, lakini huwe mkweli na usimame mahali unaona kama mke ana makosa, kwa sababu pengine ni mshirika wako, yule si mshirika, usimwegemee ukasema huyu ana makosa, mume ndiye ana makosa. Wewe kwa sababu unaelewa Biblia, simama na ukweli wa neno la Mungu. Maana usiingie pale wao wengine wanaingia wanasema yule inaonekana muache. Usiwahi sema maneno kama yale, kwa sababu unaweza ambia mtu ambaye alikuwa anataka kumwacha na akaondoka, na utalaumiwa wewe kwa sababu ulisema achana na yeye.
Sasa ukimwambia achane na yeye na wewe hujaacha mke wako, unamwambia achane na yeye aende kwa nani?
Ndio.
Hawezi kuja kwako. Kwa hivyo lazima hekima ije ipatikane pale, na ni swala ngumu sana ya kushauri.
Ndio. Ndio.
Ushauri si swala rahisi sana, ni ngumu na inataka Mungu akusaidie. Mara nyingi unaweza ulizwa jambo na ukasema hili tutaliongea siku fulani, nenda uje siku fulani, na wewe unatafuta Mungu naye atakuelekezaje. Utaomba utafute, na kama una wengine ambao unajua Mungu amewasaidia unawaendea, unauliza ushauri, na kama ni mahali unataka kufanya some research, uelewe vile utasaidia yule mtu. Lakini kwa njia yoyote utafute njia ya kumsaidia na watasaidika.
Bila shaka. Kwa hiyo kuwa na hekima ya Mungu haitoshi. Kuna jinsi ambavyo wewe kama mchungaji unatakana pia ufanye research yako ufahamu vitu kadhaa.
Hekima ya Mungu unaweza ukaipata kwa neno. Yaweza ukaletewa jambo na hujaliona kwa Biblia, lakini laweza kuwa lipo, ni wewe hujaliona. Na pia unaweza kuwa una wachungaji ambao unajua Mungu amewapatia kipawa upande fulani, kwa sababu tuko wachungaji na wote we are gifted different. Tunaweza kuwa si wote tuna neema ya maswala ya ndoa. Nijapokuwa unachunga, lakini unaweza kuwa hiyo neema, kama kuna wengine hawana neema ya maswala ya fedha. Lakini kuna mwingine akisimama hata kabla hamujaanza kuongea pesa imeanza kutoka.
Ndio.
Kila mmoja ako na kipawa Mungu amempa. Sasa ukishajua una mtu ambaye ana hiyo, unamwendea naye pia anakusaidia kwa swala fulani.
Bila shaka.
Yes.
Naam, Pastor Karemi, kuna tatizo ambalo liko katika society sana, especially anachokitaja Reverend hapa. Sitaki kutumia neno kujifanya, lakini wengi husema kwamba wachungaji mnakaa ni kama mnajua kila kitu. Mashauri ya pesa mupo, mashauri ya ndoa mupo, mashauri ya kurun businesses mupo. Yote mtu anaweza kuwa nayo yote, mtumishi, hata kama umeitwa kweli.
Kitu nitakataa kubaliana na hilo ni kwamba hakuna mwanadamu chini ya jua hili amekamilika katika kila swala.
Ndio.
Kutakuwa na mwingine aliposema mchungaji kwamba utakuwa umebobea kwa hili, umebobea kwa hili, umebobea kwa hili, unaweza kuwa kwa average kwa yote, lakini kuna swala hili moja umebobea kwalo. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa mkamilifu kwa labda nyadhifa tano sita. Na kama mchungaji na una unyenyekevu, kusema sijui haijamaanisha hujakamilika. Ama hilo wacha nitalifanyia research, hili wacha tulipatie muda, tufanya hivi, hebu kila mmoja afanye research yake, tuongee hili kesho. Utakuwa wewe hujui, ukatafuta ushauri either kwa vitabu ama kwa wenzako, unaona. Lakini hakuna mtu amekamilika.
Bila shaka. Kwa wewe kutuambia kwamba wajua kila kitu, mchungaji anajua kila kitu.
Hapana.
No. Naam, kwenye swala la kufanya hii counseling ambao mmetaja, mtu anaweza uliza pengine mchungaji, wachungaji wengi hawana ile ku speak as it is kwa jamii, reality ya vitu huku nje. Pengine anajibanabana kwa sababu anataka kufuata jinsi ambavyo maandiko inasema. Hatusemi msifuate, lakini ni vizuri kupaint ile picture kwa waumini waelewe kwamba kwenye masuala ya ndoa usipofanya hivi ndoa yako itaanguka, hata kama pengine kwenye maandiko haipo.
Pengine nikifinya hiyo labda nilete kwenye maeneo labda kama ya mambo ya ngono kwenye ndoa.
Ndio.
Kama kuna watu wazima, na ndio vizuri masuala kama hayo unayatengea muda na wakati wake. Ndio maana watu na maconference, maana unaweza kuleta swala hilo uliingie ndani, uliingie ndani, kuna single mother pale, uliingie ndani, uliingie ndani, kuna wajane pale, waelekeza watu wapi? Tunapokuwa tumetengeneza hizi tunaziita workshop, unaweza kuita wajane, unaweza kuita single mothers, unaweza kuita wanandoa. Ukiwaita wanandoa, usiite kile kijiko cha kukorogea kijiko kikubwa, kiite kilivyo, ni kijiko cha kukorogea.
You call a spade a spade.
Midomo yetu ikiongea lugha pengine za mapenzi ama za viungo kwenye mwili wetu, kwenye watu wa sawa, wakati wa sawa, si dhambi.
Ndio.
Dhambi tu itakuwa kama mimi nimekosa hekima mpaka kuna watoto, kuna wajane hapo, kuna wanyanya, Kuna mother in law na daughter in law wamekaa hapo, mimi naongea vitu vingine vya ajabu ajabu, lakini nikiwa nao wanandoa, hata kudemonstrate naweza kudemonstrate, na hivyo ndio inatakikana, maana ulimwengu wa leo hata kudemonstrate naweza kudemonstrate kwa sababu
Ndio. Bila shaka. Umesema hata kudemonstrate. Warsha yako mtumishi waifanya lini? Ya hivi karibuni. Na Reverend, anachokisema Pastor Karemi, wewe kama mchungaji wa kiume unakubaliana nayo, yafaa iwe hivyo?
Yes. Yafaa iwe hivyo.
Ndio.
Yafaa iwe hivyo. Unajua, ninajua vile umeshika vile ametaja, si demonstration ile ambayo unaweza kuwa unafikiria, lakini kwa mfano hawa ni watu wa ndoa.
Ndio. Pastor, umejuaje nafikiria hivyo?
Ninajua sijaonyeshwa, lakini unajua demonstration kwa mfano kuna kukumbatiana.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna watu katika ndoa hawakumbatiani kabisa. Kwa hivyo kwa sababu hawa wote tunaongelesha wameoa, wameoana, unakumbatia kama ni kitu mnaongea, mnaongea wazi, kwa sababu kila mmoja pale ni mwanandoa.
Ndio.
Kwa hivyo anaelewa. Nakumbuka hata kuna washa moja tulienda maeneo haya haya, na ilikuwa na bishop mmoja, na alikuwa anaambia shika mkeo, mwambie maneno haya, na alikuwa kila kitu, na hapo ilikuwa ni furaha, kwa sababu wote ni wanandoa, hakuna mtu ambaye inamuumiza, inamkwaza. Maana kuna vitu unaweza ukaongea badala ya kuwa sinabariki yule zikawa sinamkwaza, kwa sababu unaenda nje ya kile ambacho angetaka kusikia.
Ndio. Bila shaka. Naam.
Akiwa ni kiwango chake, waweke kwa viwango vyao, wafundishe yale nayowalenga.
Ndio.
Kwa hivyo ile jambo la ushauri, hata kama umeweka semina, lazima iwe ni kitu ambayo ile kundi unalenga liwe ni kundi lile ambalo linapaswa kuambiwa maneno yale.
Ndio.
Yeah.
Na Pastor, pengine katika swala hilo hilo tukibaki hapo hapo kwa kuzungumzia masuala ya ndoa, unahisi wewe kama mchungaji unapokuwa katika kucancel watu kwenye masuala ya ndoa, yako yafaa iwe vipi? Hiyo yako wewe mwenyewe, ndoa yako. Ndio maana tukileta ile aspect ya kuwa kioo.
Ehe, ndoa yangu nikiwa na kanseli watu
Ndio. Ndio. Tukiangalia yako yatakana iwe na kile ambacho unakisema wewe kiwepo pale, ama tukuache kwa sababu wewe ni binadamu, tufuate maneno yako unayosema.
Tulisema mchungaji hajakamilika, bado ni mwanadamu. Inaweza kuwa ndoa yake ina mapungufu, lakini haimaanishi hawezi kukuelekeza katika njia nzuri. Mara nyingi tumegundua wale wanajenga hawana nyumba nzuri, lakini unakuta wamekusaidia ni maarchitecture, hana nyumba nzuri, lakini ukienda kwake analala kwa kibanda. Kwa hivyo ule ufahamu anakupa, hata kwake pia anatetea ile ndoa yake. Pale siwezi kusema ni yule ambaye hana ndoa kabisa, hana mke, hana mume, na alafu no.
Charity begins at home, Pastor.
Anataka kushauri watu mambo ya ndoa, wakati mwingine atawaambia uongo. Kwa sababu nikishauri changamoto za ndoa na nina mke na nina bwana, ninawaongelesha kitu ambacho mimi niko ndani yake.
Ndio.
Ndiposa unaona hata kanisa kama inachungwa, ikichungwa na mchungaji aliye na mke na mume ama aliye na mume, inakuwa inaeleweka akiongea maswala ya ndoa, na ndio watu wanaweza wakaamini sana, hata wakiachilia wake zao ama bwana zao aje, kwa sababu wewe una mume na una mke hiyo.
Ndio.
Lakini kuna wengine kunakuwa na wasiwasi kwa sababu yule anayechunga hana mume, ama yule anayekuchunga pale hana mke, na si kwamba tusikia mume aliondoka ama mke aliondoka, kwa sababu kuondokewa unaweza akaondoka na ukabaki wewe ni single, lakini hana kabisa.
Ndio.
Sasa ndio unakuta mwanaume anasema anakuambia nini hapo, na yeye hana mke.
Naam. Bila shaka. Pastor Karemi, je, unakubaliana na anachokisema Reverend kwamba sitaki nimnukuu vibaya, kwamba endapo kama huna ndoa ni vigumu kupeana ushauri wa kindoa kama mchungaji, kama nadhani ni sawa?
Sidhani kama ameleta taswira ya kwamba hafai, lakini unajua Waswahili wanasema isifuye mvua imemnyeshea.
Ndio.
Wewe unayoisifu imekunyeshea wapi?
Okay.
Huenda umesoma kwa vitabu, umeona kwa soap opera, umeona kwa Afro Cinema, continue shortly.
Ndio.
Umeyapitia, umeyavua, umevua nguo ukayaogea hayo maji.
Ndio.
Napoyasema mimi kama mtoto wangu wa mwisho ana miaka 22, mwaka huu anafikisha 23, ni watatu.
Ulisema wangapi? Kwa watatu ndo na 23.
Wa mwisho ana miaka 23.
Nikianza kuongea masuala ya ulezi, ya teenage, ya adolescent, mtu atanipa sikio, maana anajua kuna safari nimepitia, nimeona hizo changamoto, mpaka ni watu wazima wako kwao, wako kwao.
Kwa hiyo mimi siwezi eleza.
Wewe utaeleza ulichosikia, mi nitaeleza nilichokiona.
Naam.
Ya, kuna utofauti. Hiyo mvua kwako haijakunyeshea, umeiona kwa Google Map.
Bila shaka. Ndio.
Lakini mimi nimeiona kabisa.
Ndio. Bila shaka.
Unaona, inakuwa nina viegezo nikikupa hata wewe vimenitendea kazi. Siwezi kukusifia sabuni sijaiogea.
Naam.
Nitakuwa ni uongo, nafanya tu kazi ya upaparazi, lakini sijaiogea.
Ndio. Bila shaka.
Lakini ikiwa nimeiogea, umeona utofauti, unadhibitisho kweli hii sabuni yafanya kazi.
Naam.
Kwa hiyo mashauri mazuri ya wanandoa yakitokana na yule alishaoa na akaolewa, yana uzito fulani.
Naam.
Yule mwingine ameyaona kwa TV, ameyasikia, ameyaona kwao.
Ndio.
Si kwamba hawana ushauri, lakini impact, uguso unakuwa na tofauti.
Naam. Inakuwa na tofauti. Huu uguso, Reverend, ambao pengine unapeana kwa washauri, kwa wanandoa pale kanisani, na endapo upate mfano kwamba umeshauri mwanandoa, wanandoa wamekuja kwako, umewashauri na lile wanachogombania pale hakiendi kikiisha, tunarudi pale pale kwamba ndoa haijasimama bado. Wewe kama mchungaji unahisi pale shida iko wapi? Wakati ambapo unashauri watu wanandoa wawili ambao wanazozana, pengine kuna vitu vinawatatiza, na ile ndoa inafika kiwango ambacho mpaka inafikia mahali ambapo wanataka kuachana, na kweli walikukujia wewe kama mchungaji uzungumze nao, unahisi hapo pengine umefeli kama mchungaji?
Kama mchungaji sijafeli kwa sababu nimewashauri, nimewaelekeza. Sasa inabakia jukumu lao la kupokea ushauri na kuutendea kazi. Shida nyingi zina watu wanaoshauriwa wanatoka hapo na hawatendei kazi ule ushauri. Kuna mmoja niliketi naye nikawashauri wanaenda kuoana, na nikaketi nao kwa muda, na nilipomaliza yule bwana harusi ataenda kuoa akasema, imekuwa maneno mengi.
Ndio.
Sasa mimi kwangu nilijiambia hakuna mmoja amepokea, kwa sababu ameafuta, ameona I was wasting time.
Naam.
Maana ukishamaliza na mtu akwambia, hey, na leo umekuwa na maneno mengi, sasa unaelewa huyu hakuna mmoja amepokea.
Kulikuwa na maneno mengi.
Kwa hivyo si kazi yangu kufuatilia kwamba amelipokea ndani, amelikubali, sina kitu cha kuona amelikubali. Lakini shida inatokea kwamba kama mnapokea ushauri wa sawa na mafundisho ya sawa na mna mchungaji wa sawa na neno la sawa na mbadiliki, shida iko kwenu. Mchungaji amefaulu kwa sababu amefanya yale anapaswa kufanya.
Ndio. Sasa what next?
Kile next uamuzi uko na wao, kwa sababu siwezi kukulazimisha muendelee kuishi na siwezi kulazimisha muachane. Uamuzi uko na hao watu wawili, kwa sababu kuamua kuishi pamoja ni kunatokana na wao, maana wao ndio walikubaliana wakapendana na wakaja, na taratibu zote nimefuata, nimewasaidia.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa utekelezaji wao ndio nategemea, maana mimi ninayekuongelesha, mimi nishapokea ushauri na ule ushauri nikautendea kazi na naona nasaidika, na hata nikishauriwa napokea na nautendea kazi, naona nikisaidika.
Nategemea. Ndio.
So wengi ambao wanalaumu ya kwamba kuna shida hii haitatuliki kwa sababu kila mmoja ameshupaza shingo.
Naam, bila shaka.
Yeah.
Na tulikuwa tumesomewa hapa, ukishupaza shingo yavunjika.
Sasa itavunjika.
Ulisema ni ilikuwa ni wapi hapa pasa?
Mithali 28.
Bila shaka. Na Pastor Karemi, hawa watu ambao wanashupaza shingo, japo mmewaelekeza, bado wako kanisani na mashauri yenu wanayo na wanafanyia kazi, au tuseme wanafanyia ama wafanyii. Does it worry you wewe kama mchungaji kwamba we have increased in number of ndoa kuvunjika, waumini ambao wako kanisani ni watu ambao wamebeba Kristo moyoni na ndoa inavunjika, na ndoa ikivunjika inamaanisha familia imevunjika. Does it worry you? Na going forward, Pastor, unadhani tunaweza fanya nini?
It worries me a lot na sifurahii. Kusema kweli sifurahii. I have several bishops I know ndoa zimevunjika, several reverend, several pastors, evangelists.
Yeah.
Yani it has across wahudumu juu ya madhabahu na washirika chini. Na nataka kulisema hili bila kutafuna maneno, ni mfumo wa Ibilisi. Mfumo wa Ibilisi ya kwanza, kwa sababu ndoa is an image and a design of God. Ndio maana hata Mungu anailinganisha ndoa na uhusiano wa Kristo na kanisa.
Pastor, wamlaumu shetani, wajua. Wamlaumu shetani hapo.
Naliweka wazi kwa sababu ni mfumo wake kuvunja ndoa. Simlaumu, maamuzi ya Hawa kumsikia yeye.
Ndio.
Shetani yupo afanye kazi yake, maana ana muda wake. Mungu yupo na sisi, anastahili, anatazamia sisi tumsikie na kumwishilia.
Ndio.
Kwanza hata unanirudisha mahali pengine ya kwamba Yesu alimalizana na kazi za shetani akasema imekwisha. Maana yake alikuwa anasema utawala wake kwa mwanadamu umekwisha.
Okay.
Zamu imebaki ya mwanadamu kumwamini Mungu. Alafu kuna vitu viwili vimebakia kwa wokovu. Kuna kitu kinaitwa dunia na kuna kitu kinaitwa mwili. Lakini mahali useme shetani aliniambia, mwatokana naye wapi? Na wewe uhai wako uko ndani ya Baba na ndani ya Mwana. Uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo na Kristo amefichwa ndani ya Baba. Huyu shetani ananitokea wapi mpaka nichukue nikafanye maswala mpaka ya kuvunja ndoa yangu? Kama ni kichwa ngumu sisikii yale naona Afro Cinema wanaume wakiambiwa na wake zao ndio mimi nafanya. Unaona? Kisha alafu umvurute shetani umlete hapa umlaumu, hayupo. Vita na malumbano yanatokana ndani yako na maamuzi yako.
Okay.
Kwa hiyo kama sisi tunaosimama pale mbele, mtumishi wa Mungu, tuna kazi. Usione kwetu pia kuna pita mteremko. Lakini najiuliza mimi leo Karemi nikitoka kwa ndoa yangu, wangapi wamefunga virago wameviweka pale pending kwa sababu yale mashauri niliwaambia, kwa sababu ya kutuangalia, wanatuona wawili wawili, saa ingine hata tumevaa sare, lakini labda kumepita siku hatujaongea.
Ndio.
Kwa mfano mkubwa na tumevaa sare.
Na mmevaa sare.
Kwa hiyo mfano mkubwa ule unaonekana ndoa yafanya kazi. Tujue Ibilisi ana mfumo wake huwa wa kutengana. Kwa hiyo kama we umevutiwa, mimi nitakaa peke yangu, nitaishi peke yangu, hata mamangu alikuwa single, hata mimi naweza kukaa single. Unaanza kufuatiliza vitu hivyo, ujue umeondokea ufalme wa Mungu. Umeamua kuelekezwa na mfumo wa Ibilisi. Na utakwenda hivyo hivyo, ushauriki, uambiliki, usemezeki, na mwisho utayaona yatakupata.
Naam.
Na yakikupata Mungu anakuhesabia, maana kuna mtu yuko kwa ndoa yake kwa ajili yako. Unajua hilo?
Ndio.
Kuna mtu tu yuko kwa ndoa yake kwa ajili anaona ndoa ya mchungaji wake ama ndoa ya jirani huyu mwokovu iko inafanya kazi. Siku ile unaondoka, sio unavunja peke yake, unavunja mioyo mingi.
Bila shaka.
Alafu imekuwa kama trend kuishi peke yako sasa ndio kuonekana kwa sawa, wafanya maamuzi unavyotaka, hata ukitaka unalala bila kula, unalala bila kuoga, siku tatu hujatandika kitanda, maana hivyo unavifanya, maana una mtu mwingine hapo, huwezi kukaa hivyo mpaka umtengenezee.
Naam.
Sasa unasikia uhuru, kuna roho inatawala sasa ya kutaka independence kwa uhuru, yani roho ya ukatili ni ukengeufu, ni ukengeufu.
Ndio. Bila shaka. Sasa nyinyi wachungaji mwafanya nini kupambana na hiyo roho?
Kuomba tunaomba, mashauri tunapeana, na tunakwambia kabisa, don't drag the devil in this. Yesu alisema imekwisha. Kinachokubakia ni mwili na dunia, tamaa za mwili na dunia.
Ndio. Bila shaka.
Mashauri unayoyapata yanatoka wapi? Nyimbo unazosikiza, kule unakokwenda, watu wako wa karibu ni kina nani? Maana I cannot be married na all my friends, my closer friends are single ladies, alafu mimi nitakaa nikifurahia ndoa yangu. Uongo, siwezi. Wewe ni mwanamume umeoa, una mke, lakini marafiki zako wa karibu saa zote mko nao ni mabachela.
Kwa hiyo Pasta, mbona unataka kututenganisha na marafiki zetu?
Hapana, you cannot choose your neighbor, kwa sababu wewe labda ni mpangaji, anayekuja hapo wewe huwezi kumchagua. Amemwona landlord na analipa kodi, but you have all freedom kuchagua marafiki zako. Si kwamba kuweka mipaka ya uadui, twasalimiana tu, lakini hatuna masuala ya ndani, kwa sababu wale tunaohusiana nao wanachangia pakubwa maisha yetu kabisa.
Naam. Bila shaka. Asante mtumishi, maneno mazuri sana. Reverend, kwa dakika moja kuzungumza na yule mtazamaji ambaye anahisi kwamba wachungaji wamefeli na tumaini lake kwa wachungaji, hata akifungulia televisheni asikie mchungaji anahubiri, anakwenda kwingine kusikiza mziki. Unaweza zungumza naye kivipi, na pia mpatie mawaidha katika kuhakikisha kwamba ndio mnafanya inachostahili kwenye kujenga jamii na kujenga ndoa, utamwambia nini?
Okay, wacha niseme nashukuru kwa sababu ya yeye mtazamaji ambaye amesikiliza, na nimwambie ya kwamba amtumainie Mungu. Wakati mwingine amtumainie mwanadamu, wakati mwingine Biblia inasema amelaaniwa, na anaweza kuwa katika ile hali ambayo anaona mchungaji wake, ule ushauri anaopokea unaweza ukamsaidia, na kama umsaidii, namrudisha kwa neno la Mungu, asome Biblia kule naongea masuala ya ndoa, na atasaidika, atasaidika yeye mwenyewe, na ajiitishe mkutano, ajirudie, ili nyumba yake iweze kusimama, kwa sababu nyumba haisimamishwi na nguvu na kifua chako, inasimamishwa na hekima na maarifa na ufahamu unaotoka kwa Mungu.
Ndio, bila shaka.
Yes.
Asante sana Reverend. Pastor Karemi, kwa kumalizia pale, kamera ndo hii, mtazamaji anaangalia, pengine kuna mama anakutazama na anasema kwamba ndoa yake iko katika vaji ya kusambaratika. Just a word of encouragement tukimalizia pengine.
Nitamwambia asiruhusu ibilisi apate sifa. Stahimili, stahimili, na ukimwita Mungu na atakusimamisha. La pili, angalia wazazi wetu yale walipitia. Siku hizi hata mambo ya kupigapiga wake yameisha. Mama zetu walilala msituni, walilala kwa migomba na walistahimili wakatubeba. Mama mwenzangu, nataka kukuambia watoto hawaleleki wakiwa watoto, wakati kuna hizi separation wakawa wazuri. Kuna kitu, kuna ubaba utakosekana pale. Alichofanya Mungu hakikuwa bila sababu, ana sababu. Watoto walelewe, wakuzwe na sauti ya mama na sauti ya baba ikiwa pamoja kabisa.
Naam. Kwa hiyo akae pale pale,
Kama hakuna tisho, nitakuua, nitakuangamiza, avumilie na akimngojea Mungu.
na kama habadiliki yule mume,
Mungu atakuja. Our God cometh.
Pastor, wajua kuna muda unasonga pia, wajua pale ndoa, wajua lazima pia vitu vibadilike. Unajua kama unakaa na mtu na habadiliki, wasema the God cometh. Pastor,
Mungu huja na kubadilisha.
okay,
Mungu huja na kubadilisha.
kwa aendelee pale pale,
Akae akimngojea Mungu. Hakuna mangumi, hakuna mateke, amngoje Mungu hapo.
bila shaka hakuna kuondoka.
Mungu atakuja. Hakuna kuondoka.
Asante mpenzi mtazamaji, kwenye ndoa hakuna kuondoka, lakini sisi hapa muda wetu unaturuhusu sasa tuweze kuondoka, ila na kuachia na hayo kutoka kwa wageni wangu.
Amina.
Asanteni sana kwa kuweza kufika, na tumeshukuru sana Pastor Karemi pia kwa mashauri yako. Na mpenzi mtazamaji, tutakuwa tuko naye hapa mara kadha wa kadha. Kwa hivyo kama ungelitaka kumtazama, jua kipindi ni Healing Families. Healing Families tutakuwa tunakuletea kila siku ya Jumamosi. Lakini kutoka kwangu sina la ziada ila kusema asante sana kwako wewe kwa kuweza kututazama, na pia pamoja na wale ambao wameshiriki katika kupeperushwa kwa kipindi hiki moja kwa moja kupitia kwa runinga yako ipendayo ya The SoP TV. Tufanye hivi tena wiki ijayo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri, na jina langu ni Shadrack Ogega.
The SoP TV, Healing Lives.